Naomba uchukue nafasi yako sasa kufungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 29 na ule mstari wa mwisho kabisa wa 29.
You may now open your Bible in the book of Deuteronomy 29 and last verse 29.
Imeandikwa, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii.
Amen. It's written that the hidden things are for our Lord God, but the ones that are revealed belongs to us and our children, that we may hold all the words of this law.
Umeona ilivyokaa?
You see how it is?
Anasema mambo ya nini ndugu zangu?
He said the secret things.
Mambo ya siri.
The secret things.
Hebu sema mambo ya siri ni ya Bwana.
Say the secret things are for the Lord.
Ya Bwana Mungu wetu.
Are for our Lord God.
Lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele.
But the revealed ones are for us and our children forever.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nataka niseme hivi tunapokwenda kuanza.
The man of God would like to say this as we are going to begin.
Yako mambo ambayo ni magumu na yamefungwa na kufunikwa,
There are things that are very hard and tough, that are hidden and well covered.
na watu wengi hawakuyajua.
And a lot of people did not know of.
Umeelewa kitu nimesema?
Do you understand this point?
Hapa nasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu.
The Bible says the hidden things are for our Lord God.
Yakishafunuliwa yanakuwa mali yetu na watoto wetu.
Once are revealed belongs to us and our children.
Anamaanisha nini?
What does he mean?
Anasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu,
He said the hidden things are for our Lord God.
lakini yakishafunuliwa
But once are revealed,
ndio unakuwa na halali nayo.
is that you have right of it,
Kama ni ushindi unaupata ushindi.
If it's victory, you get victory.
Kama ni baraka unapata baraka.
If it's blessing, you get blessings.
Lakini kama hajafunuliwa,
But if they're not yet revealed,
yamefunikwa, huwezi kuyafaidi hata kama unayahitaji.
they are hidden or well covered. You cannot have benefit of it, even if you need them.
Tunaenda sawa?
Are we going together?
Ndio maana nikasema yako mambo ambayo ni magumu na yamefungwa na kufunikwa na watu hawakuyajua au hawayajui.
That's why the man of God says, That's what the man of God is telling us, that the things that are ahead are very hard and they are bound and they are well covered, and a lot of people did not know of.
Katika ulimwengu wa roho
In the spiritual realm,
kuna nguvu za namna tofauti za kimungu na kuna nguvu za namna tofauti za kiadui zinazoweza kukamata watu na zikawafungia huko na zikafunikwa ikawa kama siri. Kama Mungu hajaja kufunua, watu hao watakaa kwenye utumwa wa namna hiyo muda mrefu sana.
In the spiritual realm, there is so many types of power or authority. If it comes to God, then it's good. But if it comes for an enemy, it can bound those people, make them walk in slavery. If God does not reveal himself and help them, those people are going to suffer.
Umeelewa kitu nimesema?
Have you understand this point?
Ziko nguvu za aina tofauti za kimungu
There is different powers of God
ambazo zikifunuliwa,
that once they're revealed,
sio kila nguvu zinafunuliwa kwa mara moja zote za kimungu. Mungu ndio maana anatoka utukufu kwenda wapi? Utukufu.
it's not each power that gets to be revealed at time. That's why the point comes that God, it goes glory to glory.
Ngoja nikusaidie uelewe.
Let the man help you so you may understand.
Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto
If you read in the book of Corinthians,
ile sura ya 12, Wakorinto wa kwanza sura ya 12, ile mstari kuanzia wa 4, anaeleza juu ya karama mbalimbali.
in the first Corinthians chapter 12, if you read verse 4, it's explained about talents.
Zile karama zinatoka kwa Mungu.
Those talents comes from God.
Ni vipawa vya Mungu.
It's God's talents.
Hazifanyi kazi moja.
It does not do one work.
Lakini zote ni nguvu ya Mungu inayodhihirika kwa mwanadamu au kwake aliye naye.
But all in all is the power of God that reveals himself to a person that have that talent.
Unanielewa kitu nasema?
Do you understand this point?
Fungua hapo nikuonyeshe jambo.
Let's open together so we may see something there.
Maana lengo Mungu anataka uelewe, ukishaelewa inatosha. Na Biblia inasema nguvu ya Mungu ipo tu katika kujua.
Because God wants each and everyone to understand. Once you understand, it's enough, because the power of God dwells in understanding.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tumefika.
Are we there?
Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari ule wa 4.
1 Corinthians chapter 12 verse 4.
Anasema basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule.
Then there is different types of talents, but the Spirit is the same.
Pana tofauti ya huduma, Bwana ni yeye yule.
There is different types of servants, but God is the same.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule atendaye kazi zote katika wote.
There is a different kinds of working, but the same God works all those in all men.
Unaona hapa kuna nguvu, lakini zinatajwa kwenye vipawa, kwenye karama, kwenye miujiza, kwenye imani na vitu vingine. Si ni sawa?
We see here there is a lot of different powers, but it's mentioned in a different ways.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mwingine anaweza akawa na nguvu ya neno la Mungu, mwingine ana nguvu ya miujiza, mwingine ana nguvu ya imani. Zote ni nguvu ya vitendea kazi kupitia vipawa ambao Mungu anavishusha ndani ya mtu kama anavyotaka. Lakini nguvu hizo haziji zote mara moja. Lakini hizo nguvu kazi yake pia ni kufunua yale yaliyofunikwa na kufichwa, ili watu wapate msaada wa kile Mungu anachotaka wakipate.
Some may have the power of the word of God, some they have the power of miracle, and some they have the power of faith. But all in all, God wants to help people by having these talents is to reveal the power of God, for God may intervene and help his people.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio maana anasema azitendazo kazi hizi zote ni Mungu yeye yule anayeweza kumsaidia kila mtu.
That's why he say, in every power is God that works in everything.
Hallelujah.
Hallelujah.
Au anayesimamia vipawa hivyo au nguvu hizo za Mungu ni Roho yeye yule, si ndio eh?
All the ones that supervise those power or those talents is the Holy Spirit.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Ndio maana nasema ule mstari wa 11 wa Korinto 12 anasema, lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Amen. That's Verse 11 there, if you read, you see this.
Hallelujah. Na kwa sababu hiyo basi,
And because of that,
kuna mambo ya msingi ambayo nataka nieleze.
there are so many the important things that the man of God would like to explain.
Wako watu wengi ndani ya kanisa
There are so many people in the church
walibeba visasi kwa miaka mingi,
that have been carrying vengeance for many years.
ndio maana hawavuki.
That's why they don't see the way through.
Kisasi ni nguvu lakini ya roho ya adui.
Revenge. It's a power that comes from the spirit of the enemy.
Umeelewa kitu nimesema?
If you understand this point, say revenge.
Sema kisasi ni nguvu inayoweza ikamfunga mtu
It's a power that can bind a person that comes from the enemy.
inayotoka kwa adui. Na kama haijawepo nguvu ya kukufungua, hautafunguka.
And if there is no any other power to deliver you, you won't be delivered.
Sema kisasi.
Say revenge.
Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wamebeba visasi kwa miaka mingi, ndio maana hawavuki. Ukiwa umebeba kisasi ndani ya moyo wako, hiyo ni nguvu iliyokufunga, huwezi kutoka.
There are so many people that have been carrying revenge for so many years. That's why they don't see the way through. As you're carrying revenge, that is a power that is binding you. You cannot see the way through.
Unaelewa kitu nimesema?
Do you understand what the man of God is saying?
Kisasi ni nguvu
Revenge, it's power that comes from the enemy.
inayotoka kwa adui, haitoki kwa Mungu.
It does not come from God.
Kwa Mungu ukipata kisasi,
In God, once you have vengeance in your heart,
anakuambia usiwe na kisasi. Kisasi nitalipa mimi Mungu, asema Bwana.
He tell you not to pay vengeance. He going to pay it as God.
Simeandikwa hivyo katika kitabu cha Warumi sura ya 12.
It's written in Romans chapter 12.
Mistari ile ya chini anasema kisasi si juu yenu, kisasi ni juu yangu mimi Bwana.
On the verses he say, revenge does not belong to you, belongs to me, God.
Kwa hiyo kisasi, ukitendewa mambo mabaya ukabeba kisasi ndani ya moyo wako, hiyo ni nguvu ambayo huwezi kutoka hata kama umeonewa. Hata kama Mungu anashuka usiku na mchana na nguvu zake, hauwezi kutoka mpaka utakapokubali kwamba mimi na kisasi, Mungu nisaidie. Mungu ataachilia nguvu yake ambayo itakufungua. Kazi yake ni kufunua mahali ambapo ulifungwa. Ikifunuliwa namna hii, Kisasi ndani yako kinaondoka, na kikiondoka mabadiliko yanaanza tena mapya kwa ajili ya maisha yako.
So if you're carrying revenge in your heart, understand is a power that is binding you. It's until God intervenes and will reveal that thing in you. And then once you agree and say, God, it's true that I've been carrying revenge, and you repent before him, He's going to help you through.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema amina.
Say amen.
Kumbuka, nguvu ya Mungu ipo tu katika kujua.
Remember, the power of God is only once a person understands.
Na ili kujua lazima Mungu afunue mambo ya siri ambayo kwako yalikuwa kama fumbo lakini yaliyokuwa yamekufunga.
And for you to understand, God must reveal all the things that have been hidden on your eyes for you to be able to understand.
Umenielewa?
Have you understand?
Na utakapofunguliwa na kisasi cha miaka mingi ambao umetendewa, ndipo utajikuta hutakuwa na kisasi.
And once you're delivered from the revenge that you've been carrying for a long time, you find yourself a peaceful person with no revenge.
Kwa mfano, unaweza ukaumizwa na watu bila kujali cheo chake, ngazi yake, iwe ni ya imani, iwe ya kibinadamu, iwe ya kikazi, ukaumizwa kwa ngazi yoyote ile.
For example, people may hurt you. It doesn't matter their position or levels in the spiritual life or normal life.
Na kwa sababu hukutegemea, lazima unakuwa na kisasi ndani ya moyo wako. Kila ukimwangalia roho yako inaharibika kabisa.
And because you are not expecting it, once you see the person, you feel hurted, so you feel revenge toward that person.
Yaani ni bora usingekutana naye barabarani. Ukikutana naye ni kama anaharibu siku yako.
It's better if you don't see that person, because once you see that person, your day gets be ruined.
Ni sawa si sawa?
Is that okay or not?
Umewahi kukutana na hiyo kitu?
Have you ever faced that thing?
Jaribu kufikiri.
Try to imagine.
Umefarakana na mtu akakusingizia kazini, alafu kafukuzwa kazi.
A person accuses you at your workplace and you get fired.
Na ukajua kabisa umetengenezewa figisu ama umetengenezewa issue ambayo ni mbaya.
And you understand completely that you're being accused of things that you did not do.
Alafu kawaelewa hao maadui waliokutendea hiyo.
And you get to understand or to know the enemy that did that.
Alafu kwenye nafasi yako akawekwa mtu mwingine ambao pia ulikuwa unamfahamu, ukajua huyu wamenitengenezea kitu kibaya.
And then in your position, you'll be replaced by another person that you know that they did something.
Unajisikiaje?
How will you feel?
Unaweza ukaachilia ukasema achana nao basi, Mungu atanisaidia. Lakini angalia, saa utakapokutana nao, iwe ni barabarani, iwe ni mjini, au ukaingia kwenye duka pap na yeye huyu hapa, mkakutana, nini inatokea kwenye moyo wako?
In the moment you may say, I forgive, I let go, God going to help me. But let's ask ourselves, once you meet them in the road, on the shops, when you see them, what comes in your mind?
Nasema na mtu hapa, nini inatokea kwenye moyo wako?
Am I talking to a person? What happened to your heart?
Unasikia kuumia, si ndio?
You feel pain, right?
Utasikia uchungu, ni sawa si sawa?
You feel bitter. Is that okay or not?
Utasikia kinyongo, hutaki hata kumfurahia,
You're going to feel angry. You're not even joy to see the person.
hata kumsalimia, hata kama akisalimia yeye, wewe utanyamaza.
You don't even greet that person. Even if she does, you will remain silent.
Ni sawa si sawa? Tayari kwenye ulimwengu wa roho umefungwa
Already in the spiritual realm, you are bound.
mpaka ije nguvu ya Mungu ya kuja kufunua hiyo roho, kwamba mwanangu, roho hii itakuumiza, mimi nafunua ili upate unachotaka kukipata, achilia hii roho, ndipo utakuwa salama.
Until the power of God comes and reveal this that is hidden in your heart, tell my daughter or my son, you've been carrying this, release for me to help you, and then you get helped.
Wangapi wanaelewa?
Is that okay? How many people understand?
Au ukakuta mtu akakuibia
Or you find a person steal from you in any way,
kwa njia yoyote ile, na ukachukua hatua za kisheria
and then you took some steps to that person.
na ukapata hakika kabisa atashughulikiwa, lakini baada ya muda mchache ukamwona yuko mtaani na nakutana naye na kucheka tu
You follow the law about that, but in a few months or days, you find that person still turning around, just laughing at you.
bila kujali umeokoka. Utajisikiaje?
Regardless of you're Christian, how will you feel?
Kwa nini usimfurahie?
Why aren't you happy toward that person?
Mbona Biblia inasema wapendeni adui zenu?
Why the Bible says, love your enemies.
Kuna adui wamegawanyika mara ngapi?
There is so many types of enemies.
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many people understand the point of the man of God?
Hata kama Biblia inasema wapendeni adui zenu, kwa kweli hutampenda.
Even though the Bible tells us to love our enemies, surely you won't love that person because I've bound you.
kwa sababu amekufunga. Mpaka Mungu aje akufungua mwenye upendo, ndio utawapenda hata kama hutashirikiana nao, lakini moyoni mwako hutakuwa na shida. Kwa sentence ya Kiswahili ya sasa ungesema hutawabeba tena moyoni mwako.
It's until God, the God of love, come and deliver you from that curse, then you're going to love them, even though you won't have a fellowship with them, but you're going to forgive them in your heart.
Vinginevyo utajuaje una kisasi au una kinyongo ndani yako
Otherwise, how will you understand that you're carrying vengeance in your heart?
juu ya wale waliokufunga au waliokuumiza?
About the people that bound you or they've hurt you.
Utaona hata kama umeokoka,
You'll see even though you're Christian.
unapoona matendo hayo niliyotoa ushuhuda au niliyotoa mfano,
If you see the things that the man of God have mentioned,
utaona hata ukipiga magoti anasema Mungu ujulikane, naomba ujulikane kwao juu ya maadui zangu. Wengine wanasema muue kabisa, Mungu siafe, muue haraka ijulikane na nitetea Bwana,
you're going to say in your prayer, once you kneel down, you're going to say, God, may it be known that you're God of my side. Please kill them. Kill them very quick so your name be glorified.
maana amekuumiza moyo, si ndio?
Because that person have hurted you.
Sasa hayo huwezi kwenda kumwambia pastor wako nimemwombea hivi, lakini ukienda kanisani, Bwana asifiwe, tunashinda kwa imani, haleluya. Lakini unasema ashindwa kabisa. Ukisikia amevunjika mguu unasema haleluya,
Those things you cannot tell it to your pastor, but once you go to church, you're very kind and polite.
haleluya.
But when you hear problem happens to your enemy, you say, amen, that's my God.
Kama umekaa na mtu mnayeelewana,
If you're with a person that you understand each other,
utamwambia na bado atavunjika mwingine.
you're going to say, not yet, you're going to break the second leg.
Lakini sio nyie, wale wengine ndio wanafanyaga hivyo.
But not us, those other people.
Sasa nataka kuonyesha ikiwa namna hii ujue umefungwa na kisasi cha adui.
Now the man of God would like to show us, if you see this way, understand you're bound by the anger or the revenge of the enemy.
Haleluya.
Hallelujah.
Wako watu wengi ambao wameugua kwa muda mrefu sana,
There are so many people that have been sick for so long.
ni wagonjwa kwa muda mrefu sana kwa sababu ya hicho kinyongo.
They are sick for so long because of that grieving.
Ni kwa sababu wameshindwa kuwaachilia watesi wao ndani ya mioyo yao.
It's because they felt to release or forgive their enemies in their hearts.
Mungu anaposema hakuna lisilowezekana kwake aaminie, maana yake kama una kinyongo, hata kama Mungu anataka kukuponya hawezi kukuponya.
When God says there is nothing impossible to the believer, that means once you're carrying revenge, God cannot heal you even if you're sick.
Haleluya.
Hallelujah.
Na naponena maneno haya ndio uta compare na moyo wako, utalinganisha na moyo wako. Hayo nayosema, je, ninayo mimi au hayako ndani yangu?
When the man of God is speaking this word, is then we need to compare our hearts. Are these things in our lives or not?
Maana vinginevyo miaka mingi itapita na umeshaumizwa miaka mingi, una kumbukumbu bado. Hey. Na ishara yake nikakwambia ukikutana nao maadui, iwe ni Dar es Salaam, iwe ni Nairobi, iwe ni wapi, siku ukikutana naye pap, ndipo utajua una kinyongo au huna kinyongo juu yao. Maana ndiko kile kitu kinaonekana ndani ya moyo wako.
Otherwise, you have been carrying this for many years. You have not seen your way through. And you're going to keep on carrying this. Then how you're going to know is when you have the encounter with the people that have hurted you, then what is in your heart going to be revealed.
Unanielewa?
Do you understand?
Kama unaelewa, mpungie mkono wako wa baraka.
If you understand, please wave your blessing hand.
Ukielewa namna hiyo, nitakwambia jambo linalofuata.
If you understand this way, the man of God going to tell us the next thing.
Haijalishi miaka mingapi.
It does not matter how many years.
Haleluya.
Hallelujah.
Umedhulumiwa miaka mingapi?
For how long your things have been taken.
Shetani alichofanya, aliacha kumbukumbu hiyo ndani, alafu ni ishara ya kwamba umefungwa na kisha ukafunikwa.
That is a sign devil is putting that have left that in your heart. It's that you're bound and you're well covered by him.
Mpaka Mungu alitume neno lake
It's until God sent his word that has power above that thing.
ambalo pia lina nguvu juu ya eneo hilo. Na Sumbe amepakwa mafuta kuhakikisha naponena haya, saa ninapoanza kuomba, hizo kumbukumbu uliofunikwa na maadui wakawa na uhalali wa kukuatamia kwenye ulimwengu wa roho leo zitavunjika.
And the bishop is anointed to make sure that once he speaks this, with the time that he begins to pray, those bad memory that our enemy have been supervising in the spiritual realm, today going to be break apart.
Utajuaje zimevunjika?
How will you know that I've been breaking apart?
Utajikuta kile kinyongo kimeondoka chenyewe automatically.
You find the grieving in your heart going to disappear automatically.
Utajikuta hivyo visasi vimeondoka vyenyewe.
You're going to find revenge getting away automatically.
Utajikuta unaweza kusamehe na kuachilia.
You find yourself able of forgiving and forget.
Utajikuta umekuwa na furaha nyingi sana.
You're going to find yourself filled of happiness.
Utajikuta unawapenda maadui zako na kuwahurumia hata kama ushirikiani nao kibinadamu kirahisi, lakini moyoni mwako umewaachilia na kuwapenda na kuwahurumia. Ujue mbingu imeshuka, ile kifuniko ilichofunikwa nacho kimeondolewa na wewe unakwenda stage nyingine.
You find yourself feeling pity for your enemies and forgive them. By that you understand wherever that was covering you have been taken, and now heaven is on your side.
Uponyaji leo utapita kwenye roho za watu wa ajabu sana ambao ulikuwa huwezi ukapita, na kuambia utapita, utakuwa unashangaa imekuwaje, umekuwa kama mtoto mdogo, kama mtoto mchanga. Mwambie mwenzako hii ni new season, maana yake unakwenda kiwango kingine. Sema amina.
Today, healing going to pass in a remarkable way that everybody going to feel like a little child. Now, once you feel that, tell yourself, this is another level.
Sema amina.
Say amen.
Watu wengine wameshindwa kupandishwa madaraja yao kazini kwa sababu ya uchungu na kinyongo.
Some of people, they are not elevated in their workplaces because they've been carrying revenge.
Mambo mengine wewe yasikie tu unapohubiri, lakini wasikie kwa mwingine kama wewe huna, wewe yasikie tu, lakini ngoja yakupate ndio utajua hujui.
Some things it's just easy to hear them, but once you're facing them, it's very tough.
Nataka niseme pole pole.
The man of God would like to speak this slowly.
Kuna watu wengi wameshindwa kupandishwa madaraja yao kazini mwao
There are so many people that are not elevated in their workplace
kwa sababu wale waliowafanyia hizo figisu wamebaki na hivyo vinyongo, kujua fulani ndio amekuwa kizingiti changu, fulani ndio amezuia, ilikuwa nafasi kabisa, ilikuwa hivi kabisa, ilikuwa nitoke kabisa, ilikuwa niende kabisa, ilikuwa waje kabisa, lakini huyu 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 ndio, na ukampata kabisa, ukabaki na kinyongo na kisasi.
because once you understand the enemy and what they did, you understand this person and this person, they did 1, 2, 3. They are my obstacle to reach this. You've been carrying that for many years.
Unajua kisasi na kinyongo,
There is a difference between bitterness and a revenge.
unakuwa na uchungu na kinyongo.
There is bitterness and grudge and revenge.
Na ukisikia, hata ukisikia kusamehe haiko kabisa.
And once you see them, even the thing that it comes to forgive, you don't even feel it.
Unasema hakika iko siku yao.
You say, surely there is a day for them.
Labda nisiwe kwenye madhabahu ambayo Mungu ameniweka. Na kama nimewekwa kwenye madhabahu Mungu ameniweka, na muamini mtumishi wa Mungu ambaye amewekwa na anatusaidia. Hata wengine wakiwa hapa wasema hata kama tuko Vuka Yordani, nakwambia wataisoma namba. Matokeo yake ndio unaona unaendelea kukaukiwa, unakaukiwa.
Because a lot of people, they say, no, maybe if not I am the right author, but if I am and I believe the man of God and whatever that he teaches, so they're going to see my God. Once you do that, you find yourself shrink and shrink day after day.
Mungu hataki kisasi.
God don't like revenge.
Hatapata utukufu.
He won't receive, he won't be glorified.
Na kufundisha njia nyepesi
The man of God is teaching us an easy way that God has revealed it to him by the power of his word.
ambayo Mungu ameifunua kwangu kwa uwezo wa neno lake. Biblia inasema hulituma neno lake kuponya.
The Bible says he sent his word to heal.
Leo nina neno la kukufungua na kukuponya, alafu maadui zako wapelekewe ile beria ya kushughulikiwa.
Today the man of God have a word that's going to heal you and deliver you, and everything that the enemy did going to return to them.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina Bwana.
Say amen.
Ngoja nikwambie, kuna mtu mmoja kwenye Biblia alitaka vitu vya kimungu, Mungu akumpa vitu hivyo vya kwake Mungu kwa sababu alikuwa na kinyongo na kifungo kibaya cha ovu.
There is a person in the Bible that wanted things from God, but God did not give him because he was carrying grudges in his heart.
Unamkumbuka, anaitwa Simon mchawi.
His name was Simon the witch.
Zamani alikuwa mchawi,
Before he was a witch.
zamani alikuwa mshirikina, lakini akaamua kuokoka.
But he decided to give his life to Christ.
Na akaenda kanisani.
And he went to church.
Kama mimi na wewe, kabla hujamjua Yesu ulienda kwa waganga.
As you and I. Before you knew Christ, you went to the witch doctors.
Kama hujaenda ulipelekwa.
If you did not go by yourself, you were taken there.
Hayo yote ulikuwa unahangaika na maisha.
All those you were suffering for the life.
Lakini ulipoijua kweli ya Mungu ukaenda kanisani.
But once you knew the truth of Christ, you went to church.
Ukafundishwa neno la Mungu na watumishi wa Mungu.
You were taught the word of God by the servants of God.
Ukaijua njia ya kweli ya Mungu.
And then you came to understand the true way of Christ.
Lakini kama uliwahi kufanyiwa vitu huko nyuma
But if some things happened to you back then,
na unafanya kazi na kwenye madhabahu Mungu ametangaza kuinuliwa, kubarikiwa, utaona watu wengine wanachomoka, wanatoka, wanatoka, lakini wamekaa ni kama unakaukiwa.
and you're working, and in the altar God pronounce every day blessing, and people, you see them elevated, but you shrink and shrink.
Ujue kuna shida mahali fulani, na hiyo shida ndio inafunuliwa leo, na hiyo shida ndio itaondoka leo.
Understand there is a problem somewhere. And that problem is being reviewed today. And is that problem going to get out today?
Na kutoka leo, hata kama kampuni yako, taasisi yako, tajiri wako hajui kupandisha watu viwango na sio mwezi wake, kwambia ukitoka leo ukishafunguliwa utakwenda kuanza kupandishwa viwango vyako.
And from today, even if where you work, your workplace, your company, or if you're working in any institution and they don't know how to promote people, after this day, you're going to be promoted.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Sema amina tena kama unanielewa.
Say amen again if you understand.
Haleluya.
Hallelujah.
Ngoja tusome hili neno la Mungu.
Let's read this word of God.
Maana hii inajumuisha pia kuna watumishi ambao wamemtumikia Mungu lakini kwa maneno waliopita ni magumu sana.
Because this includes the servants of God that have been serving God, but have been going through hardships.
Wana wito ndani yao lakini hautaki kutambuliwa.
They have calling, but they cannot be recognized.
Sio wanadamu hawataki kutambua, my friend.
It's not that human don't want to recognize.
Lakini una kitu kizuri na watu wakisikia sema una kitu kizuri, lakini baada ya muda ni kama unasahaulika.
People, once they hear what you have, they say it's a good thing, but after a while you'll be forgotten.
Kuna mambo yanafunuliwa leo.
The things are being revealed today.
Ngoja nikwambie kirahisi.
Let the man of God tell you easily as you're opening this book.
Wakati unafungua kitabu hichi, kitabu cha Ufunuo wa Yohana,
The book of Revelation of John.
sijasema usome, nataka tu nisikilize.
I did not say you should read. I want just you to listen.
Tutasoma Matendo ya Mitume sura ya 8.
We're going to read the book of Acts, chapter 8.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana kina sifa ya Mungu mwenyewe kukiandika na kukifunika.
The book of Revelation. It have an praise of God writing it and cover it.
Ukikiangalia kimeandikwa Ufunuo,
Once you read it, it's written Revelation.
lakini ukikisoma hakifunuki,
But once you read it, it does not reveal himself.
kwa sababu Mungu amekifunika.
Because God have covered it.
Mpaka Mungu anapolituma neno lake kukuonyesha hicho kitabu kwenye hiyo sura aliyekusudia, ndipo atakufunulia alikuwa anamaanisha nini.
It's until God sent his words to show you that book in that chapter that is have put it for you. Is then he going to review what he was meaning?
Akishafunua na watu wakaelewa,
Once he review and people understand,
ndipo watu watatoka kutokana na kile ambacho Mungu alikusudia kwa ajili ya ule ufunuo uliokuwa umefunikwa.
is then God, people going to see way through according to the proper purpose of God.
Adui naye shetani akimfunga mtu kwenye ulimwengu wa roho,
The enemy devil, once he bind a person in the spiritual realm, he speak with the words.
ananena na maneno. Ndio maana unaweza kuona kwa mawakala wao, mawaajenti wao wanasema mtu huyu hata kaa afunguke, tumejiapisha.
That's why you can see with the agents. They are agents. They say, this person will never be delivered. We have sweared.
Mtu huyu tumetia saini, hakikisha atakufa kwa kafara.
This person who have signed that surely he's going to die by sacrifice.
Tumejiapisha.
We have sweared ourselves.
Mungu akija, umempenda, umepita miaka mingi, na unaona na makaburi, na unaona umekata tamaa, na unaona maisha yako yanafika mwisho, lakini roho yako ikasema kuanzia sasa litakalokuwa na liwe, lakini mimi niko kwa Mungu.
When God comes, will you love him? You have passed many, many years. And you see grief. And you see you're giving up. And you see the end of your life. But your heart is say from this moment, whatever happened, let it happen. But I belong to God.
Bwana, ukitaka niishi nitaishi, ukitaka nife basi mimi nitakufa.
But God, if you wish for me to live, I will live. If you wish for me to die, and then I'll die.
Mungu anapoona moyo wa namna hiyo,
Once God sees such heart, God comes with his word.
Mungu anakuja kwa neno lake, anafunua kile kilichofunikwa kwa ajili yako.
He opened what was covered for you.
Kikishafunuliwa unaelewa Mungu anasema nini.
Once it's revealed, you understand what God says.
Ukishaelewa, mauti inaondoka yenyewe.
Once you understand, death get away by himself.
Mauti inaondoka yenyewe.
Death run away by himself.
Nanielewa kitu nasema?
Do you understand what the man of God is saying?
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio maana watumishi wengi naye wamefungwa namna hiyo,
That's why a lot of servants of God have been bound that way.
wamezuiliwa muda mrefu.
They've been prevented for a long time.
Nina habari njema, mahali popote wanaponisikiliza, Mungu ana mpango kukuinua kuanzia leo.
The man of God have good news. Anywhere that they are listening, God have the purpose of raising you from today.
Unasema mbona nimeomba sana,
You may say, I've been praying for so long, and there's the things they not be revealed.
mbona hayafunuki? Nataka nikwambie yalikuwa yamefunikwa na adui.
The man of God would like to tell you, they were covered by the enemy.
Kusema huyu hata kaa inuke,
They say this one will never be lifted up.
hata sikika, hata hangaika tu.
It will never be heard. Gonna suffer.
Hakuna watu watakayemtambua hata kama ana kitu kizuri.
No people gonna understand him. Even if you have something very good.
Aha.
Yes.
Leo tangazo linasema hautatumia nguvu nyingi kuomba, mbingu zitafunguka wazi.
Today the announcement says, you only use a lot of effort to pray. The heaven gonna open straightly.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu kuna kitu kimefunuliwa kilichokuwa kimefunikwa.
Because there is something that has been revealed, that it was covered.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna watu ambao ni watumishi wa Mungu, wanatumika chini ya madhabahu ya watumishi wa Mungu ambao Mungu amewapa
There's some people that are serving God. They serve them, the God under the altar that they were given.
mahali popote duniani.
Anywhere in the world, those people,
Watu hao wanahitaji stahiki zao, kwa sababu Mungu amewaachisha kazi zao za mikono yao, akawataka wamtumikie.
they deserve their award because God stopped them by working to serve him.
Mungu anataka wamtumikie,
Because God wants them to serve him.
na watumishi wanajua kwamba fulani na fulani na fulani na fulani wamewekwa kwenye madhabahu hii
And the servants of God, they understand this, that this person and this person and this person and this person, God has put them in this altar and have been blessed.
na wamekuwa baraka, na Mungu amewaita, ameacha kazi zao, wameitwa kwenye ufalme wa Mungu, wameunganishwa na hiyo madhabahu, na watumishi hao wanajua.
And God have called them. They left their works. They come and work in the kingdom of God. They have been connected with the altar. And those servants, they understand.
Lakini inapofika kwenye stahiki zao,
But when it comes to their rights,
kupata haki yao ya kimadhabahu,
to get their right of the altar,
wanaonekana kama wanasaidiwa tu,
they have been seen as if they're just receiving a help.
wanaonekana kama hawastahili,
They have been seen as if they're not worthy.
na hata wakipewa wanapewa kama watumwa tu ambao ni kama si hasa hawana kitu.
They don't deserve it. And the ones they are given, they are given like slaves that are not worthy of anything.
Nataka niwaambie, kwenye madhabahu yote walipo,
I want to tell you, in any altar that they may be,
stahiki zao ziko kwenye madhabahu,
their rights are in the altar.
kwa sababu Mungu amewaachisha kazi za mikono yao,
Because God stops the work of their hands.
na alikuwa na uwezo wa kuwabariki kwenye kazi ya mikono yao na wakaendelea,
And God could bless them where they were working and they could move forward.
lakini wameletwa kwenye madhabahu kama vile ambavyo Musa pamoja na Haruni na wana wa Haruni
But they were brought to the altar. Like Moses and Aaron and the children of Aaron.
wanahitaji stahiki zao kwa sababu wana maisha yao.
They need their rights because they have their own life.
Ndipo wakati utakapofanya hivyo na kutambua hilo kwa Mungu,
Then, and once you do that and understand that in the eyes of God,
ndipo madhabahu hizo zitainuliwa na Mungu,
is then those altars going to be elevated by God himself.
maana mnaitenda kazi ya Mungu.
Because they do the work of God.
Na wale watakaokataa, hali wanajua wamepewa watu hao, lakini hawawapi stahiki zao, na wakiwapa ni kama wanawasaidia.
And there's the ones that are going to refuse. When they understand they were given these people, but they don't give their rights. And once they give to them, they do as if they are just helping them.
Kwenye mioyo wameweka kama wanawasaidia.
In their hearts, they take it as they're just helping them.
Jambo hilo ni chukizo, hauwasaidii, ni haki zao sawa sawa na Mungu anavyokuongoza.
That is a detestable. They don't help them. It's their right. According to the lead of God.
Utapokuwa na furaha nao na kufanya kazi ya stahiki zao wakapata kwa uaminifu
As you're happy with them, and what they work for, they get their rights.
sawa sawa na uongozi wa Mungu, nataka nikwambie, utamuona Mungu kwa mapana na nguvu zake kwa namna ya ajabu sana,
According to the leadership of God, I want to tell you, you're going to see God abundantly.
maana Mungu ana utaratibu wake.
Because God has his own instructions from today.
Kutoka leo watu hao hawatazuiliwa.
Those people won't be provided.
Ukiwazuia,
Once you block them, God going to make a way.
Mungu atafanya njia na kwako itakuwa mapigo.
And to you, it's going to be a punishment.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sijasahau,
The book of Acts, chapter 8.
sura ya 8, tutaangalia ule mstari wa 23 na 24.
Chapter 8. We're going to see verse 23 to 24.
Hapa ni habari ya watumishi wa Mungu mitume waliposikia kwamba Samaria imehubiriwa Injili na watu wameokoka, wakaenda kuwaombea ujazo wa Roho Mtakatifu.
It's about the apostles when they heard about Samaria that people gave their life to Christ, they were saved. They went there to pray for them to receive Holy Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wakati wanaombea, kuna mtu hakupata stahiki za kimungu ambaye alikuwa anastahili kuzipata ndani ya kanisa.
And when they were praying for the people, there's somebody that didn't get the right from God and he was supposed to get.
Ule wa uungu wa Mungu ulitaka uje ndani ya kanisa, uje ndani ya kila moja, lakini tunaona mmojawapo ule uungu unakataa kuingia kwa sababu ya kile ambacho kilikuwa kimepandwa ndani yake na kimefunikwa.
We see the power of God was coming to the people in that church when the apostles were praying, but there was one man that did not receive it because something was wrong in his heart.
Kimefunikwa na adui.
And something was covered by the enemy.
Haleluya.
Hallelujah.
Angalia ule mstari wa 23 anasema kwa maana na sura ya 8 Matendo ya Mitume mstari wa 23 na 24 anasema kwa maana na kuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu.
23. He said, I see you in bitterness and you're in captive of sin.
U katika kifungo cha uovu.
You are in the captive of sin.
Kifungo ndio kilichomfunika asipate vile vipawa ambao watumishi wa Mungu walitumiwa kwa siku hiyo, watu kujazwa na Roho Mtakatifu.
Is that particular captive that prevented him to receive the power of Holy Spirit that the apostles were praying for the church?
Mungu anaona ndani ya Petro, anamuona mtu huyu ambaye naye ni mshirika kanisani, anaona amefungwa miaka mingi, anamwambia hivi, kwa maana nakuona. Maanake katika roho, ndani ya roho ya mtu, maanake huwezi kuiona roho ya mtu katika mwili wa damu na nyama, maanake alikuwa katika roho. Biblia inasema nilikuwa katika roho, asema Bwana, wakati mtumishi wa Mungu Yohana anaandika kitabu cha Ufunuo, wakati anamuona Yesu anajifunua kwake. Tunaenda sawa?
Peter was seeing in spirit like how John see in spirit when he was reading the book of John.
Haleluya.
Hallelujah.
Anamwambiaje? Msoma hapo, na kuona nini?
He tell him in verse 23 that I see you that you're full of bitterness and you're in captive of sin.
Na kuona u katika uchungu
I see you in bitterness.
kama nyongo. Anaposema kama nyongo, maanake una kinyongo.
When you see you're bitter, that means you have that, you're carrying that.
Maanake anamuona wapi? Kwenye moyo wake, si ni sawa?
He see in his heart.
Na tena u katika kifungo cha uovu.
And you're in captive to sin.
Umeelewa hapo?
Have you understand?
Anamwambia u katika kifungo. Akikwambia katika kifungo, sio katika uhuru. Hata kama uko kanisani una kifungo.
When he say in captive, that means you're not free even if you're in church.
Haleluya.
Hallelujah.
Angalia, Simon akajibu akasema, niombeeni ninyi kwa Bwana, yasinifikilie mambo haya uliosema hata moja.
Then Simon replied and said, pray to me to the Lord, for none of these things will happen to me, will happen to me.
Niombeeni kwa Bwana.
Pray for me to the Lord.
Maana yake ni kweli unayosema moyo wangu ndivyo ulivyo. Sasa aliyefungwa hajifunguagi. Kwa hiyo wewe uliyepewa neema hii, niombee kwa Bwana nifunguliwe yasinipate hata moja. Alafu nikifunguliwa yasinipate hata moja, nitapata vitu vya Mungu ambavyo ni stahiki yangu vije ndani yangu.
That means he agreed that it's true. He was bound by that power of bitterness. So he said, because once a person is in captive, he cannot deliver or free himself. So he said to the man of God, pray for me to the Lord, for I may be delivered and receive the things from God.
Ndio maana katika kitabu cha Zaburi 107 mstari ule wa 20 anasema Mungu hulituma neno lake kuwafungua waliofungwa.
That's why in the book of Psalm 107, verse 20 say, he sent his words to deliver the ones that are bound.
Kwa hiyo Simoni hapa alikuwa anatoa tafsiri kusema hivi, aliyefungwa hawezi kujifungua. Kwa kuwa nilifungwa na nikafunikwa, ninajiona niko sawa lakini nimefunikwa. Ninaomba kuanzia leo nifungue, wewe mwenye neema hiyo nifungue ili niweze kuvipata vya kimungu ambao Mungu anataka kama wengine.
So here Simon was giving the explanation that is true. Once a person is in prison or is in curse, you cannot deliver yourself. For the man of God that you are given the favor, please help me to set me free.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Na wewe unataka ufunguliwe?
And to you, do you want me to...
Kumbukumbu zozote za zamani ziondolewe?
You want to be delivered from all the bad memories?
Hata kama walikuumiza, ili kinyongo kiondoke,
So even if you're hurted once, for the bitterness to get out,
uweze kusamehe na kuachilia.
so you may be able to forgive and forget and release.
Ngoja nikwambie, utakapoelewa mambo haya, dakika chache zijazo utakaposhika moyo wako,
Let me tell you something. As you understand these things, few minutes to come as you hold your heart,
hata kama umeumizwa na ndugu yako na wazazi wako na jamaa zako na mume wako na mke wako na watoto wako na kazini kwako, hata Kama ni miaka 20 iliyopita, hiyo kitu bado iko imefunikwa. Na ukitaka leo utakapofunguliwa, nataka nikwambie hivi, vitu vitapita vya uponyaji ndani kwa ndani kwenye roho yako, na kuanzia sasa kila kitu kitakaa sawa. Baada ya hapo utashangaa vitu vinapandishwa. Kama ni kazini, unapandishwa kazi. Kama ni biashara, unapata maarifa mengine ya biashara.
Amen. Amen.
Kama ni ndoa, utaiona ni nzuri kuliko ulivyoiona jana, kuliko juzi, kuliko mwaka jana.
As you're willing to listen to this and receive it, as the man of God going to pray, you're going to be free and everything, even if you've been carrying it for 20 years, as the power of God going to pass and deliver everyone, you're going to see everything. If it's in your workplace, on your marriage, everything going to go back to normal.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Vifungo vyote vinakwenda kuondoka katika jina la Yesu.
All chains are going to disappear in Jesus' name.
Vikiondoka unabaki huru kweli kweli.
Once they disappear, you're going to be free, free completely.
Utashangaa mambo haya yamerahisishwaje?
You're going to be surprised how these things have become easy.
Utashangaa inakuwaje Sumbe?
You'll be surprised what is going on, Sumbe.
Mambo haya yalishindikana hata kwetu, hatuonani, hatupendani, hatushirikiani. Nakwambia yataondoka, mtatafutana, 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 mtatafutana.
You're going to be surprised. This thing, we're no longer in our marriage. We don't see each other, but now you're going to look each other once again.
Na watajua Mungu yuko katikati yenu.
And they're going to know God is in the middle of you.
Sema amina.
Say amen.
Yale magumu yanakwenda kuondoka.
Those they heard things are going to disappear.
Haleluya.
Hallelujah.
Na vizazi vyenu vinakuwa vinakwenda vya baraka.
And then your generation going to be blessed.
Watakapopambana na wewe, hawatapambana na wewe, watapambana na Mungu aliye hai.
As they're going to fight you, they won't fight you, they're going to fight the living God.
Maana wewe hutajua, utaona matokeo tu yanatokea kwa ghafla, yale ambao wanapambana na wewe siri, kwa sababu yamefunuliwa. Wewe unawapenda lakini mabaya yanawapata. Unajua, kumbe hawa ndio walinipiga goli la wakati ule, sasa wanapigwa goli la mbele kwa mbele, na wewe unasonga mbele, na wewe unasonga mbele.
Amen. As your enemy going to try everything, and you won't even know, but you're going to see when God review everything they did, you're going to understand these are the people that tormented me for a long time, but now that God have given power for me to move forward.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Nipungie mkono namna hii.
Just wave your hand to the man of God like that.
Mpungie Yesu Kristo maneno yake, mwambie amina na kweli.
Wave for Jesus Christ and his words.
Ufalme wa adui unaelewa kitu kinachoendelea.
The kingdom of the enemy understand these points.
Hata wewe leo utaelewa kinachoendelea.
And even today they're going to understand what is going on.
Kuna watu wamefunikwa kwenye biashara zao
There's some people that are covered in their businesses.
na wanampenda Mungu, lakini nataka nikwambie, adui alipoona wivu, kwa nini wanafanikiwa,
And they love God. But I want to tell you, when the enemy was jealous of your prosper,
wao wakafikiri labda walienda kumsujudia adui.
they think maybe you went and worshiped the devil.
Wakagundua kwa kinywa chako kwamba wewe unamtegemea Mungu.
They understood by your tongue that you depend on God.
Wakakukaribia marafiki ambao hawakuwa sawa na Mungu,
And some friends approached you that they were not on the side of God.
na wewe hukuwajua,
And you did not know them.
ukafikiri ni marafiki tu.
You thought they are good friends.
Tena wakawa wanyenyekevu, kama wanaomba ushauri, yani kama wako tayari kujifunza. Hata ukisema neno kidogo ni kama wanashangaa, kama wanashangaa. Kwa hiyo wanakuona wewe maana, wanaona kama wewe ndio unawafundisha, unawapa mbinu, wako chini, kumbe wanatafuta moyo wako watapata wapi.
They come with this garment of humbleness that they're interrogating you, asking you things. And once you explain to them, it's like they want to learn. They are surprised each and every word that comes out of your mouth.
Waliupata moyo wako wote wa kibiashara.
They got your heart of business.
Kutoka hapo wakalipeleka jina lako kuzimu,
From then, they took your name to hell.
wakalinuizia siku 7.
And as they spoke bad evil words for 7 days.
Baada ya siku 7,
After 7 days,
baada ya siku 7, asema baada ya siku 7 kumaliza maombi yao ya kufunga katika ulimwengu wa roho wa maadui,
after 7 days, after 7 days, when they finished the fasting of 7 days in the spiritual realm of the enemy,
yalikabidhiwa majini maalum. Sasa
so special demons were given this task.
kila usiku na mchana majini yanakaa kwenye anga lako,
Every day and night, the demons dwell in your heaven space.
wananena kufilisika,
They speak bankrupt.
wananena mikosi kwenye biashara zako,
They speak tragedy in your business.
wananena mahangaiko,
They speak wandering around and suffering.
wananena mikosi.
They speak tragedy.
Baada ya hapo ulipoanza kushuka,
Afterwards, once you start dropping yourself down,
Faida zinaanza kushuka.
All the benefits are going down.
Baada ya faida kushuka, unaona mitaji inaanza kukata.
All the benefit going down and the capital of your business going down.
Baada ya hapo, wale waliokuwa wamekukaribia kama wanajifunza kwako,
After that, the people approached you as they were learning from you.
ghafla wakaondoka.
Immediately they disappeared.
Unajaribu leo kuwata watu ambao walikuwa wao wanakubembeleza kukutafuta, kama una nafasi hata kidogo tuonane jamani, hata nimekumisi, hata nikuone tu. Baada ya hapo hawakutafuti, wewe ndio unaanza kuwatafuta, angalau kama watakuwa faraja, wakakaa mbali na wewe.
They disappear, and once you're searching for them, they are no longer available. While they came, they used to come and approach you if you have time, we are missing you, and 1, 2, 3. But now you're in trouble, you're looking for them, they're not where to be found.
Ukapata uchungu, ukawa na kinyongo, hata hujui cha kufanya.
You got bitter. You had that bitterness. You didn't know what to do.
Nasema haya yanafunuliwa leo,
And I say, this will be revealed today.
na yanapofunuliwa unafunguliwa na majini yale saba ambayo yametumwa kwako na mengine yakakuletea kukata tamaa.
And once I be revealed, you'll be delivered. And those 7 demons that have been sent to you, and some they bring you giving up.
Kutoka hapo kaanza kuumwa
From then you start getting sick.
na ujue ufanyeje, unaona mauti.
And you don't know what to do, you see death.
Nasema kuanzia sasa utafunguliwa, utaachiliwa na majini yataondoka na afya yako inarudi, biashara yako itarudi.
I say from this moment, you're going to be delivered. You're going to be free. And those demons going to disappear. And your health going to be restored. And your business going to be restored.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Mungu anaumia sana anapoona mitego ambayo adui ameitegea kanisa na kanisa hawajui.
God is grieving when he sees the attacks or the attack of the enemy, and the church don't understand that.
Mungu anaumia sana.
God get to be grieving.
Maana wewe hujaumba mtu kwa mfano wake, wewe uliumbwa.
Because you did not create a person with your own image, you were created by God.
Mungu ana uchungu sana, hataki roho ya mtu yote ipotee.
God doesn't wish for any soul to get lost.
Ipotee kiroho, ipotee kimaisha, ipotee kimafanikio.
To be lost spiritually, to be lost in life, to be lost in wealth.
Uko tayari?
Are you ready?
Utaushika moyo wako.
You're going to hold your heart.
Kuna vitu vinakwenda kuhama automatically.
There are things that are going to be shifted automatically.
Baba, asante.
Father, thank you.
Shika moyo wako.
Just hold your heart, touch your heart.
Nataka nikupe uhuru ambao Mungu ananipa hapa.
The man of God would like to give you a chance that God is giving him.
Ninapokwenda kukataa roho uliopandiwa ya kisasi na kinyongo,
When he's going to rebuke the spirit that was planted in you, the spirit of bitterness and grudges, as you're touching your heart,
wakati umeshika moyo wako, wengine watasikia msukumo wa Roho Mtakatifu kuja huku mbele.
some of them, they're going to feel the push of the Holy Spirit to step forward.
Wengine kwenye viti watasikia kupiga magoti.
Some of them, they're going to feel like kneeling down.
Wengine watasikia tu kukaa hapo hapo.
Some of them, they're going to feel like being in composure.
Naomba uwe huru.
Be free.
Naomba Roho Mtakatifu yuko hapa.
The Holy Spirit is here.
Akikusukuma kuja mbele, jisikie huru.
Once he's touching you to come forward, come forward.
Maana maombi haya ninapofanya ni kwa ajili ya hatima ya watu.
Because the prayer the man of God is going to do is for people's destiny.
Na kuzimu inataabika saa hii.
And the hell is suffering right now.
Nasema kuzimu inataabika saa hii.
He said hell is suffering right now.
Maana itaachia watu wote kila kifungo walichokuwa wamefungwa.
Because he's going to release each and every one, and there's a curse that they cast them.
Shika kifua chako
Just touch your chest
kwenye sehemu ya moyo wako.
in the part of your heart.
Baba, asante.
Father, thank you.
Watu wako wamelisikia neno lako
Your people have heard your word.
na wamekubali ndivyo ilivyo.
And they are willing and agree that that is how it is.
Wamepigwa na roho ya kisasi ambayo imefunikwa hawakuijua,
That have been hit by the power of revenge and they did not know.
na wengine kinyongo,
And some, they were bittered.
wakawa na uchungu,
They were holding grudges.
wakashindwa kusamehe na kuachilia juu ya maadui zao kwenye mioyo yao.
They couldn't forgive and forget their enemy in their hearts.
Lakini Bwana, wewe ulituma neno lako.
But Lord, you sent your word.
Leo umenipa kibali
Today you have given the man of God the favor, power and your authority
na nguvu na mamlaka yako katika kiwango cha tofauti,
in another way, in another level,
ili kila mmoja atolewe
for each and everyone to be set free
kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye hai.
by the power of the name of Jesus Christ, the living God.
Kutoka sasa Tazama mioyo yao, chochote kilichofunika
From now, See their hearts. Anything that is covering
na kikapata uhalali wa kumtesa,
and got an opportunity to torment,
nakataa hiyo roho ya kisasi.
I refuse that spirit of revenge.
Nakataa roho hiyo ya kisasi iliyokaa miaka mingi ndani ya mtu huyo,
I refuse the power of revenge that have been dwelling for so many years in these people's hearts.
na watoto wako hawakuwa na nguvu ya kutoka
And your people did not have power to get out of it.
katika visasi hivyo, katika vinyongo hivyo.
From this revenge, from these grudges.
Naomba katika jina la Yesu,
I pray in the name of Jesus, from this moment, the spirit of revenge, the spirit of revenge that is covering the life of this person after being done bad things, by the power of the name of Jesus Christ, release, release everything that you're covering this person with, everything that you're putting like an obstacle.
kutoka sasa, roho ya kisasi, roho ya kisasi iliyofunika maisha ya mtu huyo baada ya kutendewa mabaya, kwa mamlaka ya jina la Yesu, achilia, achilia kila ulichomfunika nacho, kila ulichomzuia nacho. Nasema kwa jina la Yesu Kristo,
I say in Jesus Christ's name, release their hearts, release their hearts, release their hearts.
achilia mioyo yao, achilia mioyo yao, achilia mioyo yao kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name,
Natamka hivyo vinyongo viwaachilie,
I declare those grudges to disappear.
natamka hivyo vinyongo viwaachilie,
I declare for those grudges to disappear.
visasi viwaachilie,
Revenge, release.
na uponyaji wako upite Bwana,
And let your healing pass, O Lord.
miujiza yako ipite Bwana,
Let your miracle pass, O Lord.
katika jina la Yesu,
In Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Na wafungua kutoka sasa, na wafungua kutoka sasa, waliofungwa miaka mingi iliyopita,
I set them free from now. I set them free from now. The ones that have been chained for many years ago.
waliofungwa njia zao, waliofungwa utumishi wao, waliozuiliwa haki zao, haki zao za madhabahu, haki zao za kuinuliwa, ziachilie.
The ones that have been chained their ways. They have been chained their callings. They have been prevented from their rights. Their rights from their altars. Their rights of being elevated. To be released.
Kisasi ondoka, mateso ya mauti yaondoke
Revenge disappear. Persecution of death, get out.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name.
Nafungua moyo wako, hautafungwa tena.
I deliver your heart. You'll never be bound again.
Nafungua ufahamu wako, hautazuiliwa tena kwa jina la Yesu.
I open your mindset. You won't be stopped ever again. In Jesus' name.
Naachilia roho ya msamaha
I release the power of the spirit of forgiveness in their hearts,
ndani ya mioyo yao, ili wasiwabebe tena maadui zao.
for them not to carry ever again their enemies.
Nawaombea kuachilia maadui zao,
I pray for them to able to forgive their enemies.
ninawaombea kuwasamehe maadui zao,
I pray for them to forgive their enemies.
ninawaombea kuachilia ndani ya mioyo yao,
I pray for them to let go from their hearts.
na kutoka sasa wapandishe juu na watakasa kwa neno lako katika jina la Yesu Kristo.
And from this moment, God elevate them. I purify them by your words. In Jesus Christ's name.
Maana unawatakasa Bwana,
God, you're purifying each and every one.
unapita na kuwatakasa, na uzima wako unapita juu yao
You're passing and purify them. And their healing are passing over them.
Bwana. Wale waliozuiliwa madaraja yao,
God, for those who have been blocked from their bridges, I declare from this moment, elevate their bridges in their workplaces.
natamka kutoka sasa wapandishwe madaraja yao kazini, wapandishwe madaraja yao kazini.
Elevate them from their workplaces.
Waliofunikwa wakasahauliwa,
The ones that will be covered and forgotten.
enyi majini, enyi majini mliozuia CV za mtu huyu,
You demons, you demons that have been blocking the favor of this person, and they put a darkness, and then you put darkness for his wealth.
mkaziwekea giza, mkawekea giza mbali zake, mkawekea giza biashara yake, mkawekea giza afya yake, mkawekea giza cheo chake.
You put darkness over his business. You put darkness over the healthy. You put darkness over his position.
Naamuru hilo giza, naamuru hayo majini, achilia mtu huyu, achilia njia zake, achilia cheo chake, akapandishwa kuanzia leo, apandishwe kuanzia leo, apandishwe kuanzia leo, upandishwe kuanzia leo, upandishwe viwango vingine, upandishwe utumishi wako, upandishwe baraka zako, upandishwe katika jina la Yesu.
I command that darkness. I command those demons. Release this person. Release his ways. Release his position. You're going to be elevated from today. To be elevated from today. To be elevated from today. Be elevated from today. Be elevated to another level. Be elevated on your calling. Be elevated in your blessings. Be elevated in Jesus' name.
Kilichokufunika kinaharibiwa, kimefunuliwa.
Anything that is covering you, be destroyed. Be opened.
Nguvu ya Mungu ipo tu katika kujua
The power of God belongs to the It comes with understanding.
Na wameshajua ufalme wote wa adui unaharibika katika jina la Yesu Kristo.
And now you've understand. The kingdom of the enemy, it be destroyed. In the name of Jesus Christ.
Waliomfunika mume wako
The person that be covering your husband and was misled by the enemies, I call back your husband.
akapotoshwa na maadui, naita huyo mwanaume, naita hilo agano lao na mke wake, nasema namuita huyo mwanaume,
I call back the vow of your and your husband. The man of God is calling that husband.
enyi njia za majini
You the ways of demons
mliokamata ufahamu wa huyo mwanaume
that you capture the mindset of that man and they forget his marriage.
akasahau ndoa yake, nasema na wewe jini, achilia ndoa hii, maana imeandikwa ndoa na iheshimiwa na watu wote.
I'm speaking to you, demon. Release that marriage. Because it's written, a marriage should be respected by everyone.
Na kuamuru wewe jini uliokamata ufahamu wa mwanaume huyu na kusababisha kuacha ndoa yake, ninakutenga na makahaba, na kutenga na majini, na kutenga na majini.
I command you, demon, that you're holding the mindset of this man and they cause him to leave his marriage. I disconnect you from demons. I disconnect you from demons.
Achilia kwa jina la Yesu.
Release from in the name of Jesus.
Nasema fire, nasema fire, nasema fire, nasema fire, nasema fire in the mighty name of Jesus.
I say mortal. I say mortal. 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 I say mortal. Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Na urudi nyumbani kwako, na urudi kwenye ndoa yako, na urudi kwa watoto wako, na urudi kwa mke wako, kwa jina la Yesu.
And go back to your family. Go back to your marriage. Go back to your children. Go back to your wife. In Jesus' name.
Kifungo cha faraka
A chain of conflict.
kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Nasema na kifungo cha faraka, roho ya faraka mahali kokote likowekwa
A chain of conflict. The spirit of conflict, wherever it may be, should be destroyed from this moment.
iharibike kutoka sasa, iharibike kutoka sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Be destroyed from this moment. In Jesus Christ's name.
Nafungua njia zako zote, nafungua uchumi wako, nafungua afya yako, nafungua mwili wako kwa jina la Yesu.
I open his ways. I open your financial. I open your wealth, health. I deliver your body. In Jesus' name.
Kama naweza kuomba, omba.
If you can pray, please pray.
Kama ulikuwa huwezi kuachilia, utaona nguvu ya kuachilia na maombi yanashuka ndani yako
If you could not let go before, you're going to feel the power of letting go going to come over you.
katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Kama naweza kuomba, omba.
If you can pray, please pray.
Mbingu imefunguka kwa ajili yako.
The heaven have opened up for you.
Sema lolote, Mungu anasikia.
Tell God anything, he's listening.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Kuna wagonjwa wachache ambao Mungu ananiambia wamekata tamaa.
There are some few people that are sick, and God is telling the man of God that these people start to give up.
Kama wewe ni mgonjwa na umekata tamaa, ni mgonjwa lakini umekata tamaa. Sijasema tu mgonjwa, ni mgonjwa lakini umekata tamaa, kuja hapa mbele.
The man of God is saying, if you're sick and you're giving up inside, not only you're sick, but if you're sick and you start giving up in your heart.
Kuna watu wachache ni wagonjwa lakini wamekata tamaa.
There are some few people that are sick, but also they're giving up.
Wakati umesimama hapo,
As you're standing on the altar,
unapoona unakuwa mgonjwa umekata tamaa, elewa umefunikwa na nguvu fulani ambayo huwezi kuishinda kwa uwezo wako.
when you see that you're sick and also you give up in your heart, understand that you've been covered by the power that you cannot overcome it by yourself.
Maana kila mtu anayepita katika pito gumu
Because whoever passes on hardships,
likiwa limeruhusiwa na Mungu,
if it's allowed by God himself,
anaposhinda ama anapovuka,
once a person overcome or see the way through,
kibiblia anaitwa shujaa.
in the Bible, this person is called a
A warrior.
warrior.
Naelewa kitu nimesema?
Do you understand this point?
Ukipita kwenye pito gumu, iwe ni ugonjwa au jambo lolote gumu ambalo linakuumiza moyo, ikiwa Mungu ameliruhusu hilo,
If you're passing hard things that is making you, is giving you pain in your heart, but if it's God allow that thing,
baada ya kuvuka ama baada ya kushinda, unaitwa shujaa
after having a victory, you'll be called a warrior.
na unakuwa sababu ya kuwavuta wengine kuja kwa Mungu.
And you become the reason that's going to pull others to Christ.
Au kila mmoja anayekubali pito ambalo Mungu ameliruhusu,
Or anybody agree or allow himself to pass where he's passing for the purpose of God,
Kama Mungu ameliruhusu kama shule yako
If God have allowed it as your schooling, for you to overcome it, for you to be a warrior, for you to be courageous.
ili ushinde, uwe shujaa, uwe hodari. Unapopita hapo unawavuta wengi kwa Mungu.
As you pass that and overcome it, you're going to pull many people to God.
Yusufu
Joseph,
alikuwa mtumishi wa Mungu na Mungu alimpa maono tangu akiwa mtoto mdogo.
he was a servant of God that God gave him a vision from when he was a young boy.
Lakini ili kuafikie kiwango cha maono yake alipitwa kwenye mambo magumu
For him to reach the level of his calling, he was supposed to go under hardships.
na akashinda.
And he overcame it.
Tunamwona Yusufu akawa shujaa, mtu mkubwa sana,
We see Joseph was a warrior person and a mighty person,
sawa sawa na maono aliyopewa tangu akiwa mtoto mdogo.
according to the vision that God gave him when he was a young boy.
Lakini wale wanaokataa pia shule ya Mungu,
But the ones that refuse the school of God,
Mungu anaporuhusu shule hiyo wakakataa,
once God allowed that schooling and they refuse it,
kazi yao kubwa unakuta wanawaibisha wale walioikubali hiyo shule na kushinda.
most of the time they're going to shame the people that agree to the school of God.
Adui anawatumia, wanaanza kushindana na wale ambao walishinda.
The enemy going to use them to compete with the ones that overcame.
Na jambo hilo ni chukizo sana machoni pa Mungu.
And that thing is detestable in the eyes of God.
Mungu ananiambia wanapaswa kutubu.
God is telling the man of God that these people should repent.
Usipotubu kuna adhabu ya Mungu itashuka juu yako na kwenye kizazi chako.
Once you don't repent, there is a punishment God going to release on you and your generation.
Shika kifua chako.
Touch your chest.
Wale ambao ni wagonjwa na wanakata tamaa
To the ones that are sick and also they give up in their hearts.
kwa sababu umeanza kuona mauti mbele,
Because you start seeing death ahead of you.
kutoka sasa kuwa na imani ya Mungu,
From this moment, have the faith of God.
kuwa na imani kwa Mungu.
Have the faith to God.
Acha kuangalia kibinadamu, kuwa na imani kwa Mungu.
Don't look things physical, just have faith to God.
Waebrania 11 mstari wa 6 anasema wamwendeao Mungu lazima waamini ya kwamba yeye yupo
Hebrew chapter 11 verse 6 is saying, the ones that got to God must believe that he exists.
na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
That he awards the ones that are seeking for him.
Wamwendeao Mungu lazima waamini ya kwamba yeye Mungu yupo
The ones that goes to God must believe that he exists.
na kwamba huwapa thawabu au baraka zao ama majibu yao wao wamtafutao.
That he award or give the answers or give the blessings to the ones that are seeking for him.
Inua imani yako kwa Mungu.
Raise your faith to God.
Wacha kuangalia kukata tamaa.
Don't focus on giving up.
Acha kuangalia mauti.
Don't focus on death.
Kutoka sasa, kwa jina la Yesu Kristo, na kufutia roho ya kukata tamaa,
From this moment, in Jesus Christ's name, I delete the spirit of giving up.
na kufutia roho ya kukata tamaa
I delete the spirit of giving up
inayoleta na magonjwa.
that it be brought by sickness.
Ugonjwa sio sehemu ya maisha yako.
Sickness is not part of your life.
Magonjwa sio sehemu ya Kristo.
Sickness is not part of the body of Christ.
Magonjwa sio sehemu ya uzima wa Mungu.
Sickness is not part of the life of God.
Na kufutia hayo mateso,
I delete those sufferings.
na kufutia kwa jina la Yesu
I delete it in Jesus' name.
roho ya kukata tamaa.
The spirit of giving up, get out from these people.
Ondoka kwa watu hawa. Ondoka roho ya unyonge ndani yao
Disappear the disable, the power of feeling weak in them.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name,
Natamka uzima ndani yako, ndani ya roho yako, ndani ya mwili wako, ndani ya viungo vyako, ndani ya mifupa yako.
I speak life over you, in your heart, in your body, in your muscles, in your bones.
Uvimbe yeyuka, mateso ya macho achilia, upate kuona waziwazi.
Tumor disappear. Suffering of the eyes disappear. For them to see again.
Pepo tumbo ondoka,
Demons that brings pain in the stomach.
pepo tumbo ondoka,
Demons of the stomach, get out.
roho ya utasa ondoka,
The power of unbearing, get out.
roho za giza ondoka,
Darkness power, get out.
roho za mizimu ondoka,
Darkness power of ancestors, get out.
na malipizi yake yasipate nafasi juu ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo.
And your vengeance to don't have power over these people. In Jesus Christ's name, I set you free from this moment.
Na kufungua kutoka sasa, na kufungua kutoka sasa, na kufungua kutoka sasa, na kufungua kutoka sasa katika jina la Yesu Kristo.
I deliver you from this moment. I free you from this moment. I free you from this moment. In Jesus Christ's name.
Na kila mateso yaondoke.
And every suffering disappear.
For our viewers on social media, if you're watching the man of God, Bishop Elibariki Sumbe, this is a Sunday service live. Is a time to receive the power of forgiveness. Is a time to receive healing for the ones that are sick and they are giving up from their hearts because they see death. As the man of God is ministering here, you can also receive. What it takes is only for you to rise up your faith and the focus to God. Do not look the circumstances that you're in right now. Just face and raise your face to God, and you can receive your healing in Jesus' name. We can see the power of God that is here to deliver people and to heal them. We can see now he's walking because the power of healing comes from God through the man of God is here. He came with two walking sticks. Now he's walking with one. And then we can see the man of God is taking the second one. And now we see him walking without the walking sticks. Hallelujah. Hallelujah. This is a miracle and the power of the healing. Amen. We can see the divine power of God passing in the church. This is the church of Vuka Yordan, and today is a Sunday service live. The man of God is ministering, and we see God touching people. We can see some are given smile. We can see the lady just smiled some time ago, and now we see the lovely lady. God is setting her free. We see the power of God that is here as he teaches the word of God that we should forgive from our heart, and that God have revealed that secret of forgiveness and let go from our heart, is then God going to see us through. So we see people are keeping on delivered by the power of God as the man of God is passing. So if you're watching, just believe that the God is attending to these people, can attend to you. It doesn't matter the distance.
Endelea kujiunganisha mahali popote unakotufuatilia kwenye TV, kwenye YouTube, kwenye Facebook. Endelea kujiunganisha, ni saa ya kufunguliwa, saa ya kukombolewa kutoka kwenye vifungo mbalimbali kupitia mtumishi wa Mungu. Jiunganishe na madhabahu saa hii, maana neema ya Mungu inapita kwa ajili yako mahali popote unapofuatilia. Endelea kufuatilia madhabahu hii, endelea kujiconnect, jiunganishe mahali popote ulipo.
If you're following the man of God, if you're following Bishop Elibariki Sumbe on social media, God is passing. When the man of God is ministering, God is passing. They see his people wherever they have in their hearts. God sees them through. If you open up your heart and believe and connect yourself, God will see you through. The distance does not matter. It doesn't matter where you are, but God will see you through as the service is going on, as the man of God is ministering around, you receive wherever it is that you wish for God to see you through. Hallelujah.
Endelea kujiunganisha mahali popote unakotufuatilia kwenye TV, kwenye YouTube, kwenye Facebook. Endelea kujiunganisha, ni saa ya kufunguliwa, saa ya kukombolewa kutoka kwenye vifungo mbalimbali kupitia mtumishi wa Mungu. Jiunganishe na madhabahu saa hii, maana neema ya Mungu inapita kwa ajili yako mahali popote unapofuatilia. Endelea kufuatilia madhabahu hii, endelea kujiconnect, jiunganishe mahali popote ulipo.
We can see the power of God that is passing, is touching us in our own individual ways. Everybody according to whatever they wish. God is seeing us through because he sent his word today to heal us, and he's here to deliver one of us. So just connect yourself and raise your faith to God. You will receive. Amen.
Get out!
Toka.
Get out!
Toka.
Hey!
We can see the evil spirit manifesting himself.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Mwachie. The mighty name of Jesus Christ.
Release him. Kwa jina kuu la Yesu.
Get out!
Toka.
Out!
Toka.
1, 2, 3.
Toka. 2, 3. Kwa jina la Yesu.
Jesus mighty name. Wewe ulio na shida ya kiuno, shika kiuno chako hapo ulipo.
To the person that you have a problem of your waist, just touch your waist.
Wewe shika tu.
Kwa jina la Yesu.
Jesus. Imekuwa kama vile kuna msumari ndani.
You feel like there's a nail in your waist.
Huyo.
Toka.
Huyo. The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Una nguvu ya jini kwenye kiuno chako miaka mingi.
There is a power of a demon on your waist for many years.
Na kazi yake nataka kukuharibia maisha yako hata kwenye ndoa yako utakapoingia. Ni jini ambalo lilipatwa halali miaka mingi.
You want to destroy your life, even your marriage. Is a demon that got legal rights.
Tunashindana kwenye ulimwengu wa roho, sio damu na nyama.
Our fight is in the spiritual realm, not physical.
Wewe ni mtu mzuri sana.
You are a very nice person.
Ni mkarimu, ni mpole, lakini uliwahiwa ile nguvu ikakaa hapa.
You're very kind. You're very quiet. But they overtake you and saw the power in you,
Isije kasumbua ndoa yako.
so that you may torture your marriage.
Wakati mwingine unasikia kama kichefuchefu kutafika.
Sometimes you feel like vomiting or throwing up.
Ndio.
Unapotapika hivyo, kila mtu ambaye ulikuwa umemweka moyoni unaanza kumkataa.
Sababu ile nguvu.
Once you feel that every person that you have in the heart, you begin to reject them.
Lakini Yesu anakupenda.
But Jesus loves you.
Unapofunguliwa wewe na wengine wote ambao wana shida ya viuno, wengine walichanjagwa chale kwenye viuno, wanaambiwa sijui kuna nini kuna nini, wanafunguka na wao.
As you've been delivered, everyone with this kind of problem, God going to set them free.
Kuna vitu vilifunikwa na adui,
There are things that were covered by the enemy.
wengine wakavibeba kwenye viuno. Unajua zamani wamama wanajua ukibeba mtoto wako, ukimbeba mgongoni hapa, anaishia hapa kwenye kiuno. Kwa hiyo
So the enemy put it in the west, you know, the women, we carry children on our back.
wengi wamebebeshwa mateso namna hiyo.
A lot of people have been carried those persecution.
Kwa hiyo anapofunguliwa huyu dada na kiuno chako kinafunguliwa.
So this lady being set free, wherever any person that has this problem is also receiving healing.
Uko tayari mami?
Niko tayari.
Jesus name.
Kwa jina la Yesu. Toka.
Get out!
Toka.
Get out!
Toka.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Out!
Toka.
The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
Kila mateso yanaondoka.
Every persecution
Yanaondokaje? Unajikuta uko huru kutoka sasa.
is going to disappear and you're going to see yourself free from this moment.
Jini halitamiliki ndani yako tena.
The enemy, you won't reign over this place ever again.
Amen.
Amen.
Wewe uko huru.
You're free.
Nasema na wewe uko huru.
You're free.
Nasema na wewe uko huru.
You are free.
Na wewe uko huru.
You're free.
We, nimesema mwache, mwache, mwache. Hatutaki, hatutaki.
You can see the evil spirits manifesting themselves.
Tunampa vitu vyake hivyo hapo. Haya, chukua, chukua.
They're going to give everything that they stolen from her.
Hatutaki. Hapana.
Toa.
Hivyo hapo.
Haya, bye bye.
Bye-bye.
Bye bye. Kila mtu kwao, na wewe uende kuzimu.
You go back to hell where you belong.
Na watu wa Mungu wabaki huru. Get out!
Toka.
Get out!
Toka.
Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Usirudi tena.
Don't come back ever again.
Amen. Out!
Toka.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Out!
Toka.
You queen. Out, you queen.
Toka.
Get out.
Toka.
The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
Malkia wa maji. Out! Get out!
This is the queen of the water.
The mighty name of Jesus.
Toka. Kwa jina la Yesu.
Get out!
Toka.
The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
Fire!
To.
The mighty name of Jesus Christ. You demon.
Wewe ni pepo.
Wewe ni malkia wa kuzimu. Umetoka wapi?
The queen of the hell.
Kuzimu. Umeingia lini hapa?
How did you get in here?
Hapa nipo.
Umekaa wapi?
Where are you sitting?
Mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
This body is a temple of the Holy Spirit.
Sio malkia wa makahaba.
It's not a temple.
Sio mwili wa malkia wa makahaba.
This is not the temple of the queen of fornication.
Ni mwili wa Roho Mtakatifu.
Is a body of the Holy Spirit.
Jikusanye uondoke.
Gather yourself and get out.
Urudi kuzimu.
Go back to hell.
Nasema kuanzia sasa.
I say from this moment, gather yourself and get out.
Kusanya uovu wako urudi kuzimu. Moja, mbili, tatu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Be uprooted. 2, 3, Jesus Christ's name, the living God.
Get out!
Talk, Toka.
Out! Unataka nini kwenye mwili huu?
Wewe unajua alishafanya huduma kwangu. Si nilikwambia alishafanya huduma.
Amefanya huduma
Kwenye madhabahu yangu ya Baali.
madhabahu ya Baali.
Si alikuwa mwana wa nabii, hata yeye mwenyewe anajua.
Ah. Kwa hiyo ndio mlikuwa naye.
Nilimpa huduma alifanya, kwa hiyo anajua ana agano langu. Si rahisi hivyo Sumbe kama unavyofikiria. Ndio maana nimekamata kila kitu. Muulize kama kuna kitu anafanya toka 2017.
Umekamata nini?
This is the evil spirit manifesting.
Uchumi, ndoa,
Uchumi.
They bind her financially, marriage, healthy.
afya, so mpaka tumbo la uzazi.
They even bound her womb.
I close it.
Hujasikia Mungu alichosema leo?
You didn't hear what God says today?
Mimi nitasikiaje kwa mfano?
Kila kitu kilichofunikwa kimefunuliwa.
Everything that was hidden, God have revealed.
Kwani hata hivyo si najua leo utanifunua tu. Wewe si ndio ulianza kunifunua? Kwani kuna mtu alikuwa anajua kwamba mimi ni mchawi?
Basi kama
Wewe ndio umefanya nikajulikana dunia nzima kwamba mimi ni mchawi. Ile video ilisambaa kila mahali. Na kanisa langu watu wameisha wote, na nataka nihame pale, nirudi tena pale nilipokuwa zamani. Maana sasa nimeenda kujenga kule, nikajenga na Pool of Bethsaida na kisima huko ndani kwenye kanisa. Nimewadumbukiza kule, ana maagano mengi. Si alingana kwenye ile Pool of Bethsaida. Unafikiri ile ni pool?
si kwa sababu wewe ulimhadaa, wewe si ni mdanganyifu.
It's because you
Kwani alijua?
Kwani nilimwandaa maana alikuwa ajui.
deceived her.
Kwani hujamwambia tunamwabudu shetani ili akubaliane na wewe?
Sasa kwani angenielewa wakati huu ni mjeuri huyu?
Why didn't you tell her that you're worshiping devil?
Ni mjeuri.
Yaani amenitesa. Ndio maana nilikuwa namng'ang'ania, maana nilijua akiondoka tu nimeharibikiwa. Na nimeharibikiwa. Uliza kanisa la PMIC, uliza kama pana mtu, hata angalieni kwenye mtandao. Toka ameondoka huyu, watu wote.
Sasa kwa nini wewe unaingia kuzimu? Kwa nini unafanya kazi na kuzimu?
Why you have made a vow with hell and work with church?
Kwani unafikiri hata napenda? Tamaa. Tamaa.
Tamaa. Oh, tamaa ilimponza fisi.
Desire.
Tamaa baba tu.
Kwa hiyo ni tamaa tu.
Tamaa.
It's just a desire.
Sasa ungekuja kwa Yesu, Yesu si anaweza tu kavumilia kidogo, anaweza.
Nina mpango huo, lakini sasa nikiangalia sasa nitakuwa maskini. Na watu walivyonijua mimi ni wa viwango vya hali ya juu. Leo hii mimi ni wa quality.
Mnajiwekaga viwango vya juu.
Wewe si unacheka kwenye mtandao ni Malikia Fudu na ile piga yangu pamba. Sasa leo hii nikitaka kurudi kwa Yesu na kuaje sasa? Nani atanitaka tena mimi jamani? Hata mume wangu atanikataa. Maana watu wanamwambiaga ili nilikahaba, lakini anavumilia kwa sababu nilimwekea mafuta ya kondoo kwenye masikio, nikaziba masikio.
Mafuta ya kondoo.
Unajua kwa kondoo ni mjinga. Kwa nikaliziba masikio, liko hapo linaning'iniza tumbo tu. Linene, liangalia kwa linaitwa. Acha niliache tu. Linaning'iniza tumbo tu, haliwezi kazi. Ndio maana mimi natembea na vijana.
Kwa hiyo wewe ni kahaba pia.
Mzinzi baba, si ile siku nilikwambia?
Uliniambia mzinzi.
Ile siku sisema mimi ni mzinzi na kila mtumishi naye mweka pale natembea na wanaokuja na waalika waje wafanye huduma kwangu.
Unawamaliza na uzinzi.
Baba.
See the evil spirit manifesting
Kiaje
Una kazi.
himself.
kazi nateseka, usifikiri hiyo kazi ni nzuri.
Kwa hiyo unaamriwa kuzimu au wewe unajiamuria?
Acha tu, kwa sababu maagano niliyofanya sasa.
Ni maagano.
Unazini sio kwamba unapenda.
Kwa hiyo unazini kwa lazima.
Yaani acha tu baba. Sumbe. Acha tu mtumishi.
Njoo tuje kukutubisha umfuate Yesu.
Come to Christ.
Sasa nitafanyaje sasa? Aibu sasa itakuwaje?
Sasa maagano yote uliyofanya kwa ajili ya watu ambao hawana hatia uliwadanganya, ukisema wewe ni wa viwango vya juu, futa kila kitu. Watu hao mahali popote walipo, hata kama hawapo hapo Vuka Yordani, maadamu wako kwenye kanisa lililo hai, wafunguliwe.
Delete every vow you made with the people that they're innocent. You just deceive them. Delete each vow for them to be delivered.
Najua kwani nina mtu.
Yeye nasema si wamesha sambaa, si uliwawekea mafuta ya kondoo?
Kaziba masikio.
Uzibe masikio.
Nikawaziba, yani hawaelewi, unajua kondoo ni mjinga.
Huyo anaenda hivi.
Linaenda tu.
Wengine wameziba masikio, lakini sio wewe unasikia. Masikio ya kiroho husikii la Joshua wala la Alpha.
This is the evil spirit manifest.
Afunguliwe.
Let her be delivered.
Toa kila kitu ondoke.
Collect everything and get out.
Nitaanzia kwenye miguu kwa sababu hata miguu hana.
Hata miguu hana.
Kwani si angekuwa anaenda Nairobi, si miguu nilishika, kwani kuna mahali anaenda? Naanza kutoa na kwenye miguu. Aendagi mahali.
Hata miguu hana.
Miguu atoe wapi? Miguu nilichukua.
Na wewe ni shahidi huko.
You can see the power.
Mzomeni oh. Toa, toa. Nina dakika chache na wewe.
Collect your things.
Mwa.
Hii miguu nimeiharibu ndo maana hapigi hatua.
Eh?
Nimeharibu hii miguu ndo maana hapigi hatua. Alikuwa anaenda Nairobi kwa wiki. Yaani wiki anaweza akaenda hata mara mbili.
The evil spirit destroyed her leg.
Lakini sasa hivi muulize ni miaka mingapi?
Hajaenda Nairobi.
Hata kuna rafiki yake juzi kamtafuta, hata angalieni kwenye simu yake. Anaitwa Monica. Akamsalimia. Tena siku alikuja baada ya Jumatano hapa. Baada ya kuambia wafungue uchumi, tena ulikuwa haupo. Wakafungua. Anakuja kufungua simu anakuta yule amemsalimia. Rafiki ujambo. Sasa hata mkumbuki tena maana namba hanaga, simu ilishapoteaga na hiyo namba.
Leta habari.
Lakini alivyomwambia si jambo, alivyoendelea kuchat naye ndo akajua ni Monica. Akamtumia na sample za vitu. Akamwambia hii kitu unauza? Akamwambia nini tena maana kichwa siliharibu. Ndo sasa
Uliharibu na kichwa. Angalia maagenti wakikushika wanajifanya watumishi wa Mungu. Angalia mnachopokea.
See what happened when the agents capture you
akawa elewi vile vitu.
Maana mnangojea tu mafuta na maji, hamtaki kula gharama ya Mungu, mnataka vya shortcut.
using the name of servants of God. Because people want shortcuts by buying water and oil.
Umeshika haelewi sasa. Vitu vinaonekana pale kwenye simu lakini anasema haelewi. Kwa hiyo imebidi jana amtumie yule mtu wa Nairobi, yule Monica, amwambie amtumie sample kama mbili ili watu waone physical. Lakini pale kwenye simu zinaonekana, ila sasa huyu haelewi. Kwa hiyo zile sample zinatumwa leo, maana jana walipiga simu Nairobi, kuna kijana anakuja nazo ili aje sasa aonyeshe kwenye maduka ili apate order. Lakini sasa mimi nilikuwa nimezuia, sio kwamba pale kwenye simu hazionekani, zinaonekana, lakini yeye akaona ni kama haelewi. Mpaka akapata gharama. Jana ametoka kufanya usafi hapa. Alivyorudi akaenda kutafuta yule mtu wa Nairobi. Jamani hivi na hivi, akapewa namba. Kwa hiyo ile sample inakuja leo. Sasa atakapopita kwenye maduka si ndio atafanikiwa Sumbe. Na mimi nilimaliza kila kitu. Ona hii miguu huku chini hakuna kitu. Kwenye nyayo. Na nyayo nilichukua.
Tumesema leo vitu vimefunuliwa vilivyokuwa sirini, watu wanafunguliwa.
We learn today that every hidden thing, God have revealed it.
Toa.
Na miguu nilichukua jamani.
Rudisha miguu ya watu. Toa uovu wako.
Bring back her legs.
Mshahara wa dhambi ni mauti. Mauti kufuate wewe.
The payment of sin is death. Now collect your death.
Kila aliyekamatwa na maagenti,
Everybody that are being captured by
kila aliyekamatwa na madhabahu ambayo ya kuzimu lakini wanajifanya ni wa Yesu Kristo, kila aliyekamatwa na madhabahu ambao wanafanya kazi na kuzimu lakini wakijifanya ni wa Yesu Kristo, kutoka sasa moto unawaka juu yako.
everybody that are being captured by the power of the altar that use the name of Christ, but they work with hell, you be delivered from this moment.
Atafanikiwa maana anajua kutafuta, ndo maana nilimfunga. Nimemfunga hajapata hela miaka mingapi, lakini si unamuona anavyopendeza, utaamini hana kazi.
Afanikiwe.
Yes.
Fungua kila kitu, ondoka.
Wewe hii miguu tu, miguu kuna kitu nimeweka pale getini kwake.
Deliver her. Collect your everything.
Sasa ngoja nikupe siri. Kuna kitu yuko pale getini. Kila siku anaomba, anang'oa, anang'oa. Akishaning'oa anakaa pembeni. Alafu akina nini narudi pale kwa sababu gani? Kuna agano. Kuna chupa ya mafuta alivunjia pale.
Nani alivunjia?
Si mimi niliwaambia waje na mafuta, kuna matatizo getini. Nikaja nikamwambia yale mafuta ilikuwa ni ibada. Watu wakaja na mafuta tena, akaja na ule mchupa mkubwa wa shilingi 25,000. Kwa hiyo nikamwambia wavunje saa 6 usiku, ikae pale siku 3. Akaja akavunjia pale. Alafu nikamwambia baada ya siku 3 ndo atoe zile sasa zile particles wakazizike tena kwenye pembeni ya nyumba. Kwa hiyo baada ya siku 3 anachunga pale watu wasifagie. Akaja akafagia zile chupa, baada ya siku 3 akaenda akachimbia pale pembeni mwa nyumba yake. Hapo hapo jirani na kwenye switch ya kisima cha maji pale. Anakoswitchia maji akazika pale. Sasa mimi napata mlango wa kukaa pale getini. Kwa hiyo kila akiingia akiomba ni kweli anaomba, anang'oa, anabomoa, anaharibu, anaachilia damu Yesu, anapaka damu kwenye mimo ya geti. Lakini mimi nakaa pale pembeni kwa sababu ile chupa alivunjiaga pale.
Si wewe umewahadaa kwa udanganyifu wako?
Sasa pia kuna ile chupa sasa Sumbe.
Because you deceived them.
Chukua vitu vyako.
Ndio na ile chupa sasa
Collect your things.
Hatushindani kimwili, tunashindana kiroho. Kama hiyo chupa iko hapo ina maana na spirit, toa hiyo roho.
We fight spiritual, not physical.
pale.
Collect your things.
Hata kama alifagia amekataa, ametakasa kwa damu ya Yesu, amejiunganisha na madhabahu ya Mungu aliye hai, madhabahu ya Vuka Yordani, lakini chupa ya mafuta oil. Tena mimi naitaga ororo. Ororo.
Oro.
Ororo ama oil.
Vifaa vya imani hivyo.
Mimi naitaga prophetic tools. Maana mimi si wa international. Si vifaa vya imani, prophetic tools.
Kwa hiyo ukitajiwa namna hii mama, kama huelewi unatetemeka, unasema hapa ndio kwenyewe.
So once you hear that, if you don't understand, you see this is a place, the right place.
Namwacha Yesu. Kama afunguliwe.
Let her be delivered.
Na wewe ulichimbia chupa.
And to you also that you will borrow a bottle of oil.
Yaani mnaacha waganga wale, mnakuja waganga wengine wa style nyingine.
You let other witch doctors and you go to other professional witch doctors.
Upako unakaga kwenye chupa alafu unaenda kuweka sinu, ukanga ni uchawi tu.
Anointing does not.
Mnaacha kumwamini Yesu kutoka kwenye mioyo.
You You have to believe Jesus from your heart, not to believe bottles of oil.
Kazi zao zinaharibika, zinaibishwa na watu wa Mungu wanafunguliwa.
Their work have been discovered, have been ashamed, and the people of God going to be delivered today.
Umesha expire.
You're very expired.
Kweli.
Ondoka.
I know.
Umesha expire, nenda zako.
You expired, now get out.
Baba, asante.
Father, thank you.
Pokea sifa na utukufu Bwana.
Receive glory and honor, Lord.
Kwa kuwa wanatenda kazi hakuna anayeweza kuzuia.
Because you do the work and no one can stop you.
Namfungua mwanamke huyu.
I deliver this woman.
Anapomfungua narudisha mali zake.
And as I deliver her, I restore her wealth.
Tunarudisha ndoa yake. Tunarudisha heshima yake.
We restore her honor.
Nafungua masikio yake.
I open her ears.
Na kusiwepo na kitu kitakachomfunga tena.
And let nothing else bind.
Kuanzia sasa.
From this moment.
Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
And the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Mwisho.
Final.
Kwisha kazi.
Final. Says if a spirit wants to kill this one,
Amekosa nini mnamuua? Anakosa nini?
What is the reason for you to kill her?
Umemloga? Mnamlisha nini?
They have witched her.
Vyakula vya kufisha.
They fed her deadly food.
Vyakula vya kufisha.
Tunamlishaga usiku.
Usiku.
They feed her in the middle of the night.
Ninyi ni akina nani?
Yaani tunamchanganya, anapendaga ndizi, tunampikiaga, tunamwekea nyama, afu tunampa anakula. Alafu sasa usiku akistuka, anajisikia vibaya, anajisikia kutapika. Anamwamsha mume wake, anamwambia mume wangu najisikia vibaya.
Kumbe ni nyie.
Anamwambia mume wake najisikia vibaya, nimekula vyakula vya
Sasa ninyi ni akina nani?
Who are you?
Ndio.
Sisi ni makaka.
Ninyi ni nani?
It's queen from hell.
Tunamuua eti baba. Baba eti tunamuua.
Ninyi ni akina nani?
Who are you?
Sisi.
Sema kwa jina la Yesu. Ninyi ni akina nani?
Speak in Jesus' name. Who are you?
Sema moja.
Say one.
Sema mbili.
Say two.
Sema tatu na mwisho.
Say three and final.
Asirudi tena.
Never to come back.
Wala asilishwe vyakula.
Well, Amen.
Amen. Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Get out.
Toka.
Ni roho ya mauti.
The spirit of death.
Get out.
Get out.
Ukiwa na roho ya mauti utakuwa mtu wa mikosi.
Once you have a spirit of death, you're going to have tragedy.
Na chochote unachofanya utapanda kidogo, baada ya muda unateremka kwa kasi.
And everything you do is not flourishing, you're going to be bankrupt.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Uko huru.
You're free.
Get out.
Toka.
Kuanzia leo mwisho.
From today, it's final.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Get out.
Toka.
Shika miguu yako. Kuna watu wengi naona wamekamatwa hatua zao za kiroho.
The man of God see a lot of people that be captured their footsteps spiritual.
Ukikamatwa hatua yako ya kiroho huwezi kufikia malengo yako.
Once your footsteps spiritual are being captured, you can't reach to your destiny or to your goals.
Hata kama kwa mwili, hata kama kimwili unaona unaenda, lakini utaona huwezi kufikia yale malengo yako.
Even though physically you see you're moving, but spiritually you can't reach your goals.
Zake.
Release this leg.
Ng'oka.
Be uprooted.
Get out in the name of Jesus Christ.
Toka.
Nakutenga na kuzimu.
I disconnect you with hell.
Achilia hatua zake kwa jina la Yesu.
Release his footsteps. In Jesus Christ's name.
Amen.
Amen.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Uko huru.
You're free.
Kuna mtu ambaye kila wakati tumbo lake linamsumbua sana,
There is a person that have trouble with the stomach every time.
na ametumia kila aina ya dawa,
And I've used different types of medicines.
saa ingine linakuwa kama lina jamu tu.
Sometimes it just gets upset.
Unaposema kile Mungu anachosema ndani yako, yeye anatenda kazi.
Once you speak what God is telling in your heart, God, He do the work.
Biblia inasema si kwa nguvu wala uwezo wa kibinadamu,
The Bible says not by power, by the Holy Spirit.
ila kwa Roho Mtakatifu. Eh? Eh?
Lini?
Sijasikia.
Ni lini unakufa?
Mimi unataka nife?
Ni lini? Lini unakufa?
He said, the Spirit wants the man of God to die.
Unakufa lini?
Eh?
Unakufa lini?
Nakufa lini?
Umetuchosha kila sehemu. Sumbe, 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 kitu gani? We ni nani? Tunatumia gharama zetu, pesa zetu, akili zetu zote. We ni nani? We ni nani?
This is evil spirit asking,
Tutakufungia kwenye mtandao, maana mtandao ndo unasababisha vitu vyote. Tutafunga sisi ndo wenyewe.
Ninyi ni akina nani?
who are you?
Unataka nini? Unataka nini?
Wewe uliponiuliza utakufa lini, ulikuwa unataka nini?
This is a demon asking the man of God when he's going to die.
Tumetumia pesa, tumechanga pesa, tukasafiri, tukaenda mbali.
They says, I've used a lot of money.
Sumbe, tumeshindwa kumuua. Ameacha watoto, tumefarakanisha na watu, watu wanamchukia Sumbe. Alikuwa kanisani anamtumikia Mungu, muumini mmoja akaona wivu, alikuwa anamtolea Mungu, anatoa kutoka rohoni. Sumbe, acha nikuambie, yule muumini akachukia. Kwa nini anamtolea Mungu kiasi chote hicho? Hana mali, ana baba, tumemuua, mama yake yupo tu. Tukaona atainua ile nyumba. Yule muumini tukamtumia, tukatafuta watu, tukafika 7. Mungu wake anavyompenda, maana hajamwacha toka ameasi, ingawa sisi ndo tulimfunga.
Ninyi ni akina nani?
Who are you?
Watu mbalimbali, watu mbalimbali.
Eh?
Kuna watu wanazaliwa na nyota, wengine wanachukia. Tukakusanyana na kwa bibi tuko 7. Tukamkamata, tukampitisha kwa muumini wenzake wa kazini. Akafanya dhambi, akatoka kanisani, tukamzururisha, tukamzururisha. Sumbe nakwambia, hatujamnyang'anya kipaji cha pesa. Ana pesa, kila anakotafuta anapata, hajawahi kupungukiwa. Lakini tukatafuta mbinu, tukatafuta mbinu, miaka 7 sasa. Akamwambia Mungu, naomba unisaidie. Kila anakokanyaga, Mungu naomba unisaidie nirudi kanisani. Watu mbalimbali wanamtafuta. Anasema nataka nirudi kanisani, siwezi kuficha, mimi nimefanya dhambi ya uzinzi. Anataka kurudi kanisani. Tukatafuta mbinu, tukampeleka Morogoro, akapata mwanaume, tukawapigisha, tukawapigisha. Na yule mwanaume alikuwa kanisani, tulimfarakanisha na yeye, tukawaachanisha na mke wake, akampata huyu dada. Huyu dada kweli wakapendana. Tukamtoa Morogoro, tukamleta London, akawa mtumishi wa gongo. Akapika gongo, akapika gongo, akapika gongo. Anapika gongo lakini anachukia. Unasikia Sumbe? Akamwambia Mungu. Pesa akawa anapata, anapata, anapata. Yule mwanaume anamdanganya, anamdanganya. Tunampitisha yule mwanaume kwa waganga, kwa waganga. Mke wangu, tuma hela, tuma hela. Anatuma 200,000, 300,000, 400,000.
Mwambia Mungu sitaki. Mungu sitaki, nimesema. Mungu sitaki. Naomba nipate pesa, niachane na hii kazi, niondoke niende kanisani. Akafanya kazi, akafanya kazi, akafanya kazi. Sumbe juzi Jumatatu tumekuja mbele ya madhabahu, amekuja kwa ajili yake na Mungu wake ni sawa. Juzi Jumatatu, kabla hapo siku kama wiki moja, Jumatatu tukamtumia mama mmoja rafiki yake, anamweleza kila kitu. Alipokuwa anataka kuja kanisani, yule mama anajua. Tukatumia kinywa cha yule mama, akachukua simu, akapigia maaskari simu, wakaja hadi anapokaa. Ameitwa kutoka kuhudumia watu nje, anataka kuingia ndani. Eti Mungu wake, yani huyu Mungu jamani, inasikitisha. Yani akatumiwa baba mmoja, tunaomba mwite Paulina, mwite Paulina. Akaita Paulina, Paulina, Paulina mara ya tatu. Mungu akagarifisha roho yake, ikageuka kama angalia yule baba. Akapiga hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, anamfikia yule baba.
Mwache tu.
Mungu akamwambia, angalia yule ni nani? Yule ni nani? Ni askari. Kwa sababu aliapa mbele ya Mungu, anaacha ile kazi. Mungu akamtumia yule baba, akamuonyesha askari. Bahati nzuri nyumba alikuwa anakaa ilikuwa na geti. Wacha Bwana. Akamuona yule askari. Mungu wake akamwambia piga hatua ya kwanza. Akapiga hatua ya pili, hatua ya tatu, akapiga kona, kaingia saluni, katokea mlango wa nje, mbele, kakata, huyo akaondoka.
Akacharu.
Si tukamkosa Bwana.
Mkamkosa?
Tukamkosa. Kwa kweli tulimkosa, maana kile kipesa alichokuwa nacho tulitaka kiishe ili endelee kulewesha watu. Acha Bwana ana wateja. Wateja ni balaa. Tulimletea wateja ili atupende sisi. Lakini sasa Sumbe imeshindikana.
Imeshindikana eh?
Imeshindikana.
Basi piga magoti hapa.
Now kneel down.
Akaambiwa na bwana wake.
Hapa.
Akaambiwa na bwana wake hivi, sikiliza tumalize kwanza, unatuhitaji wakati tumekuja.
Kwani mimi nimewaita?
Bwana wake akampigia simu.
Kwani mimi nimewaita?
Bwana wake akampigia simu, akamwambia mama, akamweleza aliyotokea, akamwambia mama, achana na kazi, njoo tufanye kazi. Akamwambia baba, nataka niende kanisani kwa mtumishi mmoja anaitwa Sumbe, maana nilifungua kwenye Facebook nikamwona. Akamwambia unaenda kanisani mwanamke leo Jumatano, mpaka usubiri Jumamosi usafiri uende kanisani Jumapili. Haujui kwamba biashara ya samaki inatakiwa tutumie muda mwafaka kupata pesa. Akamwambia pesa na Mungu ni vitu tofauti, mpaka nifike kwa Sumbe Jumatatu nitakuja. Tunashangaa. Kwa hiyo hapa alipo ameacha watoto wake. Kwa hiyo unatakaje? Tumemtoa huko, tumemkimbiza. Sasa sisi tunafanyaje? Hebu tuambie tunafanyaje?
This is evil spirit manifesting himself. On.
Afunguliwe.
Let her be delivered.
Kwa hiyo sisi kila siku ni wa kutoka hapa.
Umesikia?
Babake mwenyewe tumemuua, tukamleta London tumuue kama babake tukashindwa. Na yeye tena. Ina maana kwamba ni nani tena? Anaenda kumtumikia Mungu tena, maskini ya Mungu. Kumbe kisicho chako sio chako.
Kuja hapa.
Step forward.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
In the name of Jesus Christ.
Mnyaturu ametoka Singida, Mnyaturu katoka Singida, Sumbe Sumbe kasema huyu mbona ni Mnyaturu. Si utulia na wewe kwanza kidogo tukuoneone ha?
Anasema
Tukuone.
unione nipeleke wapi?
Wanyaturu jamani, mnasifika kwa kuhubiri. Hata kule Singida ni hivyo hivyo.
Sema moja.
Say one.
Sema mbili.
Say two.
Sema tatu na mwisho.
Say three and final.
Amen.
Amen.
Uko huru mwanamke.
You're free. Woman, you're free.
Usirudi tena duniani, urudi kwa Yesu ali hai.
Don't turn again to the world. Just give yourself to Christ.
Umesikia hicho kitu anachoongea?
You've understand what you've been saying.
Njoo mama.
Come here, woman.
Mtu ukishafungwa huwezi kujifungua mwenyewe.
Once you're bound, you cannot set yourself free.
Hakuna mtu anayetakaga tabia mbaya. Kila mtu anataka tabia nzuri. Lakini ukifungwa na uje jikuta umeingia kwenye tabia ambayo hukupenda kuingia.
No one wishes to have bad behaviors, but once you're bound, you find yourself in that circumstance.
Bwana asifiwe mwanamke.
Praise the Lord Jesus.
Amen.
Unaitwa nani?
Naitwa Paulina.
Paulina.
Her name is Paulina.
Unaishi wapi Paulina?
Nyumbani ni Singida lakini nilikuwa Landanai. Ila nimeenda Morogoro huko nikatoka nikaenda Landanai.
Ulikuwa Landanai. Ulikuwa Loliondo ukatoka ukaenda Landanai.
Nilikuwa Morogoro, nikatoka huko. Nimetoka nyumbani Singida, nikaenda Morogoro, nikatoka nikaenda Landanai.
Kwani unatembea tembea, tatizo lilikuwa nini?
Sijui kuna vitu tu vilitokea tokea.
Funua moyo wako mama. Mungu anakupenda.
Just open up because God loves you.
Kuna vitu vilitokea katika maisha yangu na kitu ambacho kilinisababisha nisirudi nyumbani.
Ndio. Ndio.
Nilipata shida ya kukopa pesa za watu.
Uliazima pesa za watu.
Niliazima pesa, nilijaribu kufanya biashara nikiwa nyumbani, nikashindwa kurejesha.
Ikashindikana, ndio maana ukakimbia.
Ndio maana nikaondoka.
Ulikuwa hujaolewa?
Nilikuwa na mwanaume wa kwanza tukaachana naye.
Wakati unafanya biashara hiyo mko naye au ndio ulishaachana naye?
Tuliachana kabla ya hapo. Tuliachana kabla ya hapo, kabla kufanya biashara.
Kabla hapo ndio ukajitegemea kufanya biashara.
Ndio.
Aha.
Baadaye nikafanya biashara, ndio hivyo nikaja nilikuwa niko kanisani kwanza.
Uko Singida.
Nilikuwa nimeokoka Dung'unyi.
Maeneo gani? Dungunyi.
Ndio.
Sawa.
Niliokoka. Nilipata na shida nikaokoka, nikaombewa, Mungu akanionekania. Baadaye pita pita tu za maisha nikajikuta nimefanya dhambi, nikashindwa kwenda
Ukajikuta umeanguka dhambini. Ndio.
nikashindwa kuendelea na kanisa, nikaendelea na mambo tu ya dunia. Baadaye ndio hivyo nilizunguka nimekuta.
Kutoka hapo ndio kaanza mzunguko. Na huku na dunia, huku na mzunguko.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi umetokea wapi mara ya mwisho?
Sasa hivi nimetoka Landanai, nilikuwa naenda Katavi.
Unataka kwenda Katavi.
Ndio.
Sasa Katavi unaenda kufanya nini mama? Umepata nani huko dili?
Tulikuwa tuko na, baada ya kutoka hapo nilikuja kupata mwanaume, tukaelewana.
Ukaolewa?
Tukaelewana kuishi.
Maeneo gani?
Tulitoka naye Singida.
Mlitoka naye Singida.
Ndio, tulikutana naye Singida.
Baada ya kukimbia ile issue ukawa na mume wako ambaye amekuoa sasa wa pili huyo.
Ndio.
Sawa.
Nikatoka naye pale Singida tukaenda Morogoro, tukaja Landanai. Ndo sasa hivi nataka niende Katavi maana anasema kuna biashara imeonekana huko tukafanya.
Na huyo mume
Ndio.
yule wa kwanza mlizaa naye watoto.
Nimezaa naye watoto wawili.
Sasa watoto wako wapi?
Watoto wako Singida.
Kwa baba yao.
Hapana, nilifanikiwa, Mungu alinifungulia milango wakati nimeokoka. Nilijenga nyumba kwa mikono yangu, Mungu alivyonisaidia. Nina vyumba vitano, sebule ya 6, ndo wanaishi pale.
Ndio wanaishi hapa.
Ndio.
Wanajitegemea watoto wako.
Nikipata hela tu nawatumia.
Kwa nini usifanye biashara huko huko nyumbani ukiwa na watoto wako kama utapata mtaji?
Sikuweza maana nilikuwa na madeni mengi.
Ulikuwa na madeni mengi ndio maana ukakimbia.
Nilikopa kopa hela za watu. Nikawa tu najisikia kuondoka nyumbani. Ndio nikaondoka.
Sasa umeona roho iliyokuwa imekufunga? Alafu unaniambia nitakufa lini? Unataka kuniua? Eh?
Hapana.
Si amesema ananiuliza nitakufa lini? Kwa hiyo alikuja kuniua mama.
The spirit was asking when the man of God gonna die.
Kumbe wewe ni muuaji.
Hapana.
Ndio uelewe ulikuwa umefungwa na roho mbaya.
Now you should understand you are bound by evil spirits.
Uko tayari kumrudia Yesu?
Nipo tayari.
Kabisa. Na huyo mume wako yuko wapi?
Ndio nani? Yuko Katavi.
Ndio yuko Katavi, ametangulia huku.
Ndio.
Kutoka huku mlikokuwa Landanai.
Ndio.
Kwa ndio anakuambia sasa mamsa njoo.
Ndio.
Sema Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
Bwana Yesu,
ninarudi miguuni pako kama mwana mpotevu.
I come back to her foot as a lost child.
Narudi nyumbani kwako kama mwana mpotevu.
Naomba unisamehe dhambi zangu zote.
I ask you to forgive all my sins.
Naomba unisamehe dhambi zangu zote.
Nioshe kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
Nioshe kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
Clean me with your blood that you shed on the cross.
Namkataa shetani na kazi zake zote.
I refuse the devil and his work
Namkataa shetani na kazi zake zote.
Asinifuate tena.
for him not to follow me.
Asinifuate tena.
Asante Yesu
Thank you, Jesus,
Asante Yesu kwa
kwa kuniokoa.
for saving me.
kuniokoa.
Nijaze na Roho wako Mtakatifu.
Nijaze na Roho wako Mtakatifu.
Fill me with your Holy Spirit
Nikupendeze siku zote.
so I may please you always.
Nikupendeze siku zote.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Amen. Baba, nanena baraka, nanena rehema.
Amen.
Mkumbuke mwanamke huyu. Msingi wake ulianza na wewe, lakini adui akamharibu. Alifunikwa na dhambi, alifunikwa na mambo magumu, lakini kutoka sasa umemkomboa. Asirudi dhambini tena. Kwa jina la Yesu, mahali popote atakapokuwepo, mpe madhabahu iliyo sahihi. Atunzwe kiroho, akue akikutumikia. Na yale ambayo Bwana yalimsibu chanzo cha kutoroka kwa sababu ya madeni na ni fedha za watu, mfungulie milango awe mwaminifu, akipata fedha akalipe fedha za watu, maana wewe ni Mungu mwenye haki. Nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watu wako na uweza na uzima wako uliopita ndani yao.
Father, I thank you for your people and your power and the healing that passed over them.
Na kutoka sasa Bwana, natamka wakafanikiwe, kusiwepo na mauti juu yao.
And from this moment, Lord, I speak for them to be blessed. No death over them.
Kutoka sasa kusiwepo na kuzuia nyuma, kurudishwa nyuma tena.
From this moment, no power to pull them back ever again.
Natangaza wakawe juu sawasawa na neno lako katika jina la Yesu.
I declare for them to be elevated according to your name in Jesus' name.
Amen.
Amen. Enemy devil.
Nenda ukapandishwe cheo kazini, nenda ukainuliwe biashara yako, nenda ukainuliwe huduma yako,
Go and be elevated in your workplaces and also your callings.
nenda ukasikia waziwazi kile Mungu anasema na roho yako.
Go and hear
Unapotii, ninakutakia kila laheri. Mungu akubariki. Asante sana. Asante sana.
transparent.